Inaitwa Obinna.
Watapata si YouTube.
Sarah Rosalyn from TikTok, karibu sana. Antipas Wambu waiting for long. Asante sana. Lucy Mirethi waiting, tumefika. Maureen Muriki waiting. Sophie Mso, asante sana. Dalto anasema ako ndani. Kali 254 waiting, asante sana. Maria Kwamboka anauliza umepeleka wapi nywele?
Nywele. Wamefika kwanza na tumewaita.
Wako wanakuja.
Wakifika hapo wanakupea top shooter.
Laura Nyabuga, finally yes, the long waiting day. Triza Wanjiru from TikTok, Maria Kwamboka from TikTok na wenzangu Purit Kanana, Top Shota, Lucy Wangui, sauti yangu ama Alpha Soja Sound. Nanisikia Nick? Wanjiru from TikTok, Maria Kwamboka. Patrick Njagi, live from Embu Dallas. Faith Kipchiru, sauti. We, sumesikia iko sawa. Ann Wanjiru, waiting, thank you very much. Purit Kanana, Top Shota, Top Shota. Joseph Ngumi, asante sana. Levis Wekesa. Aya, nitamwambia Adari Janabi saa ngapi? After this one. Ben Korir, tuko ndani, asante sana. Alpha Kumba, mimi niko Mumias na waocha, asante. Sara Wangui, Sophie Mso, Sara Mwangangi from TikTok, karibuni sana. Fidelis Mwangi, Nongwe, salimia manongwe zako. Sawa. Sawa. Levis Wekesa, Ola Obinna Ndimukari. Aya, nitamwambia uko ndani. Joseph Odhiambo, Tunda, karibu sana. Vera Ondiek, Top Shota, Top Shota. Anzali Esmail, love you Dapaman, thank you very much. Ann Wanjiru, Top Shota. Ekemo Makoso, thank you very much. Faith Kipchur, sound iko sawa. Sasa Purit Kanana, Puri in the building. Vivian Vayenda, Aro, Aro. Selina Otieno, Top Shota to Crash Swings and Chris. Maria Kwamboka wako ndani, tunasema tumedonjo. Joseph Raphael from Namanga, asante sana watu wa Namanga. Lucy Wangui, we are locked in. Queen Latifa, asante sana. Rail Salamu atuletee, ataleta mwenye mnaitisha. Latifa ndio kudonjo. Obinna Show, asante sana. Anti Wambui waiting from UK. Felistas Mutuku locked kama kawa, asante sana. Back to back address Dapaman Prince Inda Sangapi. After this one he'll be pulling Gospel Prince Dapaman, nasikia yeah, why nantanon food nantanon sana. Happy Cleira Nongo in the building. Sawa. Felistas Mutuku locked ndani kama kawaida. Back to back. Abdi Karim from Port Victoria. Maalim, asante sana. David Chege in. Maria Kwamboka, Swings Mauno, my best friend. Thank you very much. Faith Kipkirui. Wena ni kama kidogo simu ndio mbaya. Alex Mwangi, Gotea Swings, Chris, mama yangu wa sauti. Oh, ndio mama ya sauti. Ya, wamesikia wamegoteka. Elizabeth Michael Kudonjo, asante sana. Maria Kwamboka na Nyuki locked in, asante sana. Vivian Denya, tunangoja Janabi, sawa sawa. Nangoja Janabi after hawa matop shota wetu. Lynn Macau, United Kingdom, tuko ndani. Puri Jepchirchir, tuko ndani. Raylag, we tuletee ya anakuja. Rafael Ooko kutoka Ukunda, niko ndani, asante. Ogwenofa, soma vizuri, si nimekusoma ama sio jina yako Ogwenofa, tena nimerudia. Martin Mwira ya Consolata Guchu, Dolphin, say hi to Nongwe. Nimewagotea. Selina Otieno, say hi to Chris.
Nongwe ni nani?
Si wanajiita Nongwe.
Swings.
Sio nyinyi wote.
Swings.
Anawaitanga nongo.
Anatuita sisi wote manongwe.
Oh, nyinyi?
Kila mtu mpaka wewe.
Nope.
Ni slogan
Ni
Not me.
yao.
slogan yake.
Yeah, but not me. You know what most people don't know? The tongue is a very powerful body part. And anytime you talk, you cast out spells. That's why it's called spellings. So no matter how you call yourself, that's what you are. It's like a curse or a blessing you put into yourself. Unaona kama leo morning ukaamka unasema, mazee leo mimi najisikia mazee. Mimi siwezi. Ai, nini nini. Mwili yako pia ina adjust. Na ukaamka unasema, leo ni ile siku mimi pia the same thing too. So the same way kama wasema ni aje fala, ni aje jinga hii, ni aje, poa sana, nini nini, na hizo majina zingine sitaki kuzisema, ma ta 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 ta, hizo majina. Nasema ni aje mafala nini pia uko, hey. Mimi I stopped those people and I stopped kabisa, nobody. Mimi niite tu Obinna, niite Ogadi Tap ama any other positive joke. Lakini hizo ati oh sijui gasia sijui nini ngulusumu, I don't welcome them. Sasa nimesema hiyo ni yenyu. Si nyinyi mmesema anawaita hivyo and we are at peace with it. Na nyinyi kwanza nimewaita hapa so that we can talk about positive TikTok. Na kwanza mbona umenyoa nywele first of all? You look weird. Sio mzee nimemwacha juzi kama ako na nywele box nzuri mpaka nikamwambia nywele yake ni nzuri, ina match na ule mtoi, tukafanya video.
Sasa
Sasa na nywele ule mzee sasa inakaa smart.
nani anaongea mambo ya kunyoa nywele?
No, at least mimi
What?
Eh.
At least you?
ebu ai
Sasa hata mimi ndio naumia.
What? Alafu unajua kichwa yangu si kama yako. Yako iko na long sleeve.
Clearly o yangu iko na long sleeve.
Iko nyuma.
O yako iko na long sleeve huku juu.
Ah, well done.
Oh.
Well created.
Chris, ebu songa hivi, songa hivi hapa man, songa hivi.
Sasa
Leta kichwa hapa.
angalia, leta vitu hapa.
Haya, so tunaanza na front.
Yes, anza na mbele.
Haya, haya tucheki.
Angalia tu kichwa.
Haya, tuangalie chini.
Cute boy.
Haya, tuangalie left or right.
Hii ni right.
Haya, tuangalie left. Haya, kisogo. Mchezo ya kisogo.
Kisogo, sawa.
Mchezo ya kisogo.
Twende kisogo. Niangalie nyuma.
Angalia huku. Nataka kuona kasi pool.
Kamera gani? Hapo sasa.
Weka kisogo hapo.
Ndio hiyo.
Mbona umepandisha yako juu? Si ushuke kwa nini?
Ndio hiyo. Oh, ona, okay.
Ndio hiyo. Angalia kisogo. Weka kitu.
Hivyo, si kamera ziko.
Sasa mbona umeenda huko?
Kamera umenunua bro, tulia. Kisogo.
Haya. Sawa.
Leta view sasa, leteni views.
Sawa. Sema ati oh, niko na kisogo short, long sleeve.
Ah.
Weka pole. Weka pole hapo.
Weka poll. Kichwa ni ya nani?
Weka pole. Unataka hapa.
Eh?
Na msiseme ati oh, Chris ni wetu wa TikTok eh. Ha. Priscilla Imani, stay out of this.
Ati
Nimeona venye umeangalia.
No, this is a fair
Free and fair elections.
election.
Okay.
Hizo vichwa mbili.
Kichwa ni ya nani?
Twende kazi.
Who can give you head?
Inaweza pigana head.
Sio sana nimesema na Kiswahili na Kizungu.
Oh.
Yaani anaweza kupiga hedi?
Tungejaribu hapo mgongane kidogo,
Eh,
Sasa
tusikie gani.
Doberman.
wewe
ni hivyo.
Na mimi sasa mimi napigana juu yako, tusikie yenye
Juu mko hapa.
Priscilla, nimesema
italia sana.
Si mko hapa.
we are talking about a safer TikTok. Kichwa gani?
Inaweza kupea hedi.
Mpaka itolewe top shoto.
Oh God.
Sema kichwa gani smooth?
Ah, smooth. Ah, smooth nayo umegonga ndipo. Smooth nayo uwezi.
Oh, sasa tuweke aje?
Smooth uwezi. Tafuta kitu inakufavor.
Tuende na hiyo yenye ni favor. Kichwa gani smooth?
Ama kwa kizungu.
MC Chris, Ogadi Tap.
Which head is headed?
Bio bio.
Huh?
Which head is headed?
It's headed.
Yeah.
Sasa hiyo ni kusema
Where? Headed where?
Wewe usifanye tukunyoe pia sasa tuongeze kichwa kwa hii competition.
Au asinyole.
Tuitishe saizi wembe saizi.
Mi hata usiseme mimi.
Ikifika asubuhi tutaona nani atakuwa ameongoza.
Mimi ndanyoa. Ndanyoa. But which head is headed?
Chris, mbona umenyoa?
Obvious ni yangu.
No, unajua hata hujaona the last. Nani anaweza muonyesha yenye nilikuwa nimeweka 3 days ago? Hujaona? You have not seen it.
So of course this destination ilikuwa kunyoa, so ukaanza kuweka madoido.
So the hairstyle yenye nilikuwa nayo sio yenye nimefanya ninyoe. Nilikuwa nimeweka dread. Unaweza muonyesha?
After ametoka hapa. After ametoka hapa.
Hiyo simu yangu ya 250,000 pale.
Umeweka dread kwa nini?
Just for fun, like loving myself the way I am.
Yo, jina yangu andikwi hivyo. So remove that and write it properly. Yeah?
Nilikuwa na short dreads.
Why?
Because personally I love doing things the way I want.
Okay. Good answer. Haya. Sasa mbona umenyoa?
So I surprised my mom, nikamwambia, "Hey, I have a new hairstyle." Asubuhi wakati Betty Bayo alipass. So akaniambia, "Hebu nione." And she told me, "You remember what your brother told you?" My late brother. Kuna siku nilikuwa nimenyoa, nilikuwa nimeweka dread 2022. Nikaenda nyumbani. Brother yangu kuniona akaniambia mapasta wafanyangi hivyo. You know I was a pastor. Na mapasta wafanyangi hivyo. Enda unyoe hizo nywele. Hakurudi kwa nyuma mpaka nikanyoa. So wakati mamangu aliniambia hivyo nikasema, ah, imeniguza. And then for the respect of Betty Bayo, cha, cancer will die. Go and say hi to my brother.
So umenyolea Betty Bayo.
Reasons are many.
One of them is that. The other one ni mdo ni mtoto wa pastor.
My brother. Mimi ni mtoto wa pastor.
When umenyoa because of your brother.
Yep.
Okay. Umeshtua Priscilla, ona Priscilla bado ana absorb hiyo.
Because she was there, anajua. She knows the story.
Wewe ndio umenyoa?
Hapana.
Ah, najua story ya brother yake.
Oh. Okay.
The rate.
Dapa funga mdomo.
Bro, hata unaona kabisa demu yako akiniona, you are done.
Ah.
Okay, well, hata kama nilinyoa surely. Surely hata kama nilinyoa.
Au kusema watu wote wanyoe.
Imagine.
Watu wameishi kunyoa hata before unyoe.
Ai.
Me, I've been doing this. Sure.
Chris, since I knew you and I knew of you, you've never had this type of hairstyle. And I'd like to urge you what I was told with my kids. Don't you ever,
By the way, anakaa weird,
Don't you ever do that.
don't you ever nyoa again, eh?
kusema ukweli. Anakaa weird.
Anakaa weird. Si mimi nimemwona ameingia hapa niko like, yo, Chris ako
Oh, ndio maana ulikuja ukanisalimia ukahepa. You know Priscilla said
anakaa weird.
Kusema tu ukweli.
hi and then she's like, "What is wrong?"
Kitu nimekusaidia tu niko na ndevu. Imagine ungu na hiyo ndevu.
Na ndefu.
That's speculative.
Yeah.
Ni uone zaisema hivyo lakini
Alafu mapua ni ndogo.
Kai.
So bro, upendi kusucceed. Nikuachie laana.
we.
Nimemwangalia.
We are not seeing that nose. Okay, now that you mentioned, now I can't unsee it.
Now, are you talking about nose?
I can't unsee it.
No, please. You're the last person to talk about the nose.
I know, I know, I knows about mine.
Camera, nizumie your nose. No, okay.
But we have not noticed.
Mine.
Wow, uko na baby nose. Unapumua fiti.
Are you okay?
If I'm not okay.
Doberman, ungekuwa na mapua kaa hiyo, ninge understand mbona mdomo wako inakuanga.
Ah, ah.
Tuna breathe nayo. Sema, huyu msako na mapua ya wazungu.
But mademo anapenda nose kidogo.
Appreciate kuna mapua ya wazungu.
Mademu wa gani?
No, hapana.
Wewe umeona mademu wangapi kuna Wajaluo? Umeona mapua ya Wajaluo? Cheki. We handle our business. We smell all our problems.
Inanusa pesa. With money. Mali pesa iko. Sasa inanusa nini?
Hey, Chris.
Event.
Event iko side gani?
It's fine. Let there be peace. Chris is our brother. Tuomba nywele ime. Unajua by the tena mimi tena leo nimenyoa tena nikalalisha tena flat. Ilikuwa imeanza kumea.
Ah.
Nikateka advantage sasa watoi kidogo wameshazoea.
In the next 2 days, nywele yangu itakuwa imemea. Trust me.
Haiwezi mea in 2 days.
Why? Unajua nywele inaitwa ya Unajua nywele inaitwa ya
Haiwezi mea in 2 days. Kwani ni nyasi?
Inaitwa?
Unajua nywele inaitwa makamasi?
Kemira. Do you know that?
Ya, nywele ya makamasi ya.
In where I come from, inaitwa nywele ya Kemira.
Inameanga. Nywele ya makamasi.
Makamasi. My sister nywele yake imefika hapa.
Inameanga usiku.
Sistangu ni Muhindi.
Ah, no, si muhindi, inaitwa nywele ya Kemira. Nywele ina grow haraka, alafu inakaa, yani you look cute, not like
Nywele ya makamasi. Nywele ya
na si lazima
Not like.
makamasi.
uchanue.
Not like.
So give me 2 days.
So 2 days itakuwa kaa huyu Morio.
Uliza watu wangu wa TikTok, hii nywele yenye nilikuwa nayo ni ya 2 months, yenye ilikuwa nakaa hivyo.
For real?
Mi hunyoanga every week, every week, every week.
2 months. Oh wow.
Bro,
Then you guys have good hair. Mimi yangu tutaingoja. We will summon the gods. Kwanza ikuwa ndogo ndogo inakuwa ndengu. Ngojeni mnaona mimi nakuwa na kamsho na kofia.
Yako.
Yako ni ya miaka ngapi? Miaka 2.
Hii ni nywele ya miaka 2.
2.5 years.
You have a long way to grow.
Yeah, I think you and I.
Yeah.
Kazi zile zangu nilikuwa nimeziweka for a minute. Kutoka sijui nikiwa primary ndo the last time nilinyoanga hivi.
Sure.
Dama man, what's funny? Yako si akimera.
Watu ambao wamea nywele, what is the issue? What do you like in your body? Because, man, mbona unakosa aje kumea nywele?
What do you like in your body?
Uko na kashida ya aina fulani.
Sasa inafaa upende nywele kimea in your body.
Of all the people unakosa kumea nywele?
Wanaume, focus yetu ni kumea nywele. Okay, then I think we've lost priorities.
Okay.
Focus ya wanaume wengine ni kumea nywele.
No, we are talking about hair.
That's what I'm asking exactly. Like, focus.
Not the focus, the discussion. Tumetoka kwa mapua saa hizi.
Haya, kura imewekwa hapa.
Naongoza.
Kichwa gani smooth? MC Chris 42%.
Look.
Oh.
Oga the Top 58%.
6. Ah, what are you leading?
Sikura ndio hiyo.
Kirudio, kirudio, kirudio.
Chris, wacha kupinga hata vitu unaona.
Si, no. Mbona mnafanya rigging? Hii kitu si tulisema ishe.
Tukupe kioo. No, tukupe tu kioo.
Hey.
Okay, tukienda kwa kichwa gani kubwa unaweza win. Aya, tufanye hiyo basi.
But sio smooth.
Smooth nisha win. Sasa tufanye ndio pia wewe win to balance.
Naweza piga simu ndio tuone kama kura zitafika saa hii, saa hii. Za Tharaka Nithi.
Unakubali.
Naweza nani ako na simu yangu tupige
Kura
Ai we.
simu.
zimehijackiwa.
Nasema hey hey hey,
Wewe.
Kuna kura zimehijackiwa.
Oga Obinna.
Nawaona sana. Nawaona sana.
Saa hizi niko 62.
Ai.
Wapi? Watu wa TikTok bado wana watch Peter Kioi.
Ufiki huko.
Unajua saa hii ndio wanaamka. Saa hii ni saa ngapi? It's 10. Saa hii ndio watu wa TikTok wako, breakfast nini, alafu akuwe alive mpaka saa 3 asubuhi, saa 4 ndio wanaenda kulala.
Hey. Admin, what is the issue?
Time zao zinakuanga hivi.
Ni hivyo.
Nini hizi admin anaweka seriously?
Msu ameweka kichwa kubwa na
Admin ameweka.
Kichwa gani kubwa?
Wacha na mimi vote. Si simu ni yangu. Oh, karibu nifinye Oga Obinna. MC Chris.
Yo.
Unajivotia.
Ding. Ona kura.
Hey.
ushafika 74.
Kichwa gani kubwa uko 73%?
Ati 74. Sawa.
Na votes are coming in hot.
From now henceforth I choose to go silent.
Tarakani.
Whatever was fashioned for me is prospering.
Kuna kura zenye zimeibiwa kwa njia.
Hii ni ukiritimba. Umepigwa ndani.
Hii polling station ya wapi?
Oh.
Samaki samaki.
Ni ya TikTok. Okay, hii ni ya YouTube. Juu ya TikTok ingia niko sure na lose hizo makura.
Na leo tungeshinda.
That's why nilisema Chief Campaigner Priscilla wa Imani, I stay out of this.
By the way, kwa nini?
Wewe nimekujua na kukampenia vitu.
Aha. Hapana, si ati hata sina ubaya. Mi sitaegemea side yoyote, lakini kimeibio.
But
Kuna kura ziko kwa njia zenye hazijafika.
Zinakaa.
wewe ukiona hizi vichwa mbili gani kubwa? Kichwa iko hapo na iko hapa, angalia tu, si ati tunakwambia ni kitu ya jiko ndio wewe angalia chini.
Sio posta imewekwa mahali.
Uweza kumfinyia macho.
Ni picha mahali.
Si poster, angalia tu, ambia mtu angeuka geuka. Ndio hiyo.
Tunaweza pewa time tufanye nini campaign?
Walete ratili tupime.
At least hata kama ni 20 minutes.
Ama tuletewe ratili.
20 minutes to campaign juu ya kichwa kubwa.
Si ndio? Sasa ndio tu watu wachangamke.
Kwani huko TikTok mna survive aje?
Hebu fanya hivi.
Watu wachangamke.
TikTok everything is serious.
Aya, nyamaza.
Kila kitu inakuanga serious.
Bro nadu.
Tunapima.
Anapima size ya kichwa.
Mbona ukifika hapo unaweka hivi?
Si, okay. Aya.
Ah, focus. Focus.
Tuna masikio.
Kichwa hapo.
Na iende tu straight venye iko.
Na ukuwe serious.
Nisaidie kalamu.
Beba tu hivyo mkono ulete. Si wewe ndio umeanza?
Eh.
Ah, ume lose.
Ah, no, ah, sijali aya. Nafuaisa. Naona.
Okay.
Angalia tu. Ni mguu tu ndio inaso.
Hiyo ni mafuta yote mpaka kwa kichwa.
Ai.
Wewe mbona unafinya mkono?
Sifinyi. Sile ndio kubwa bosi.
Umefinya.
Ah, sifinyi.
Eh.
Naona. Hata inakwama kuingia. Ah, ah.
Eh.
Tuende nyuma.
Unaelewi? Ikikwama kuingia inamaanisha yangu ni kubwa.
Na ndio ninakwambia ufocus. Ona sasa.
Hii inapua ya.
Eh.
Ha.
Eh?
Eh?
Sikia, ikitoka pale na ikwame kuingia kwa yangu inamaanisha yangu ni kubwa.
Acha tuanzie huku. Tunaanzia hapa.
Shida ya huyu kijana hafocus.
Wow, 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 wow.
Haya. Si unaona? Aka ni kado.
Hapana.
Nini?
Hmm? Hii kichwa ni ndogo.
Hafocus.
Haya, angalia.
Haya.
Nikachomoa ha.
Ukachomoa.
Ndio hiyo.
Hakuna.
Angalia tu ndio inakuja. Receive.
Lakini na ufala.
Ah, una move na ona. Ishaenda.
Bontwe tulia. Bontwe tulia.
Sasa.
Never mind. Never mind.
The video pandisha wachana huyu jamaa. What's up, everybody? Your Gadi Top is in the building. And of course, when you sit down like this, time for some inspirational and motivational conversations. Yes, when you sit down like this, we want to educate you. But above all, we're going to be entertained because the guests that I'm bringing, full vibes. All right, so this gentleman and lady were here last week, but we were not able to go live because of time. Sa leo tukasema tuwalete mapema. Tena wapi? Walikuwa wamefika hapa 5 jioni. Mambo ikawa ni mingi. Mwingine ameenda ametoa Jordan, mwingine ameongeza dye ya nywele. Hata zile manguo mpya walikuwa wameshona last week. Ha! Ikakala swings, akarealize sasa ile nguo alivaa last week haezi vaa tena. Eh? Akalala nayo. Kuna viatu swings alikuja nayo inatoshana hivi last week, akasema sisi viatu siwezi vaa tena. Eh? Sasa mambo ni live, but they are here. Tumerealize nani ako na kichwa kubwa. Yeah. Ndu bwana yake ni Bob kichwa kubwa. Si unajua hiyo wimbo? Okay, ndakupanga. Yeah. But now they're back in the building and we're going to be having a very interesting conversation about TikTok. Today tumeshaianza kidogo, umeona direction inaenda. They're good friends of mine. We're just having a banter with them. But now I want to get a little bit serious because TikTok is the future and the present. It's taking over. They're coming together, raising resources for each other, empowering each other. But I just want to find, how did this come about? What is the direction is it going? Does it have direction if it has? Who are the leaders? What direction are they taking? What are the objectives? And how can we come together to make it a more safer space? Because currently, TikTok has been a little bit more toxic. People come on there, you get body shaming, insult, disrespect, nini. People are even getting suicidals from TikTok spaces. So how can we make it a safer space? So back on Obinna Show Live is the first time for some of them, but wengine ni member walikuja wakakula kwa ile kipindi yangu ingine, but wamerudi. Makofi tafadhali. Sasa tuko na Mbogi hapa, tuko na CID ama SID.
Yes. CID.
CID. All right. Now of course,
Yo.
alafu Kiparangoto, MC Chris Dingoto, my twin. Lakini Chris wewe maisha nywele. Hii kipara, okay, it's fine. Karibuni sana.
Thank you.
Asante.
Mkwaje?
We're good.
Tuko poa.
Kutoka last week mazee mambo ilichemuka.
6 hours.
Walai. You guys waited for 6 hours.
Mimi sijaingoja mtu 6 hours, bro.
Imagine.
For real?
Yeah.
Hauko patient?
6 hours.
Tukachoka, tukakuliwa na umbu.
Mtu hajaitoka Kasarani for 6 hours ukimngoja. Hunters ama Seasons.
Tukakuliwa na umbu.
6 hours. Mi ikipita 15 minutes we are done.
Au. Wanaanza kutoka saa 8 mchana, anafika saa 8 usiku. We ni mbu tu, nilikuma wapi wapi hizo alama?
Umbu plus na sasa kununua hizo nguo mpya. Unaona mtu ukienda interview una make sure umenunua nguo mpya. Sasa hiyo nguo mpya ilikuwa inaniuma sana. But nikikumbuka ile siku yenye ulinipeleka Westlands nikapoa poa. Nilikuwa karibu sasa nifungulie TikTok niseme, wewe Obinna, wewe hiyo nguo.
Obinna kwende. Kwenda.
We, hata watu waliongelelea sana Facebook.
Okay. Pole mami.
Thank you.
But yake ilikuwa mpya.
Si anauzanga manguo, si nimeona akiuza manguo kwa nini?
It's true. Na kuguza hivyo unasikia kabisa.
Lakini unaona
Anavaa stock.
hiyo si stock, hiyo nilikuwa nimechukua kwa jirani ya 10K.
Oh.
Eh?
Priscilla.
Si uangalie kwa Facebook utapata watu wake.
Priscilla.
Nguo ya 10K, imagine.
Wow. Priscilla, it's me.
Nguo ya 10K anaenda kwa Oga Obinna.
Hey.
Watu si uangalie kwa Facebook watu wanahitaja ya 10K. Alafu sasa nikuje tuambiwe, nikaambia watu sasa tuko hapa nikatengeneza ka video.
Ulirudisha.
Priscilla wa Imani niko ndani, tunapanga kuingia.
Ukapiga binja.
Hey, wacha tuambiwe sasa ni hivyo. Ah, mimi nilishiriki aje.
Sorry. Ulirudisha nguo? Ama bado umeweka kwa closet? Rudisha nguo ya wenyewe.
Nirudishe? Hey, hapana, wewe siwezi rudisha. Sasa uliokolewa na venye niliingia Nairobi, ulinipeleka Westlands mahali. Hiyo ndio ilikuokoa. Otherwise ungejua mimi ni Mnyeri.
Pole.
Thank you.
CID wewe hukuwa hapa last week.
Alikuwa.
But wewe ulikuwa umekuja na imbogi.
Seda ilifika saa 8.
Saa 8 mchana. But ni CID, yeye alikuwa kazi zake. Alikuwa anafanya upelelezi. Ni pole. Si sorry. Nyinyi ni Mamorio Chris. Sorry man.
Tungekaa ni venye maybe three of us tulikuwa na commitment in the morning.
Oh. No, but poleni sana maze.
Mse.
That day it was not intentional.
Hata tuliona.
Yeah. Mambo ilikuwa ni mingi, but poleni. Unaona ka for example right now I just hosted Kioko. The conversation was just to be 1 hour. 30 minutes, 30 minutes. Tumeongea kitu ka 3 hours. Because Kioko amekaa hapa akaanza kuongea nikasema we. So you know when that happens, hiyo interview inakula into the time of the other interview. You see like now, 10 sharp we're supposed to be live with Prince Indah. You see, unaona ashafika, yeye ame keep time. Basa tumekula time yake, then kuna ule MP anaitwa ule wenyu Davido Kibagendi, Mheshimiwa Kibagendi, Makarena, now automatically now. So either we move them to the other Monday ama tuipige mpaka saa 9 ama saa 10.
Ah.
But it's not intentional. Msee akishakanga hapa, bro, siwezi kukata kwa conversation ati masi, you know we are going. Sema mpaka ikutoke, but poleni. Susani wageni na kinywaji.
Chris, nataka nikusaidie kinywaji. Nieleze. Nasikiliza kwa umakini. Tuko na sarubati, tuko na maji fufutende, tuko na maji kama kahawa hivi, Alafu tuko na espresso, chai fupi na chai ndefu. Kusaidia gani?
Espresso.
Espresso. Uko sure?
Eh.
Haya. Sure? Una uhakika?
Si nimejibu.
Haya.
Kipara kililia wembe.
Wape.
Na sukari.
Mama, sukari tena?
Yes.
Ikuwe kwa wingi.
Kwa espresso sukari?
Eh.
Haya. Mama, karibu sana Obinna Show Live.
Yes. Asante.
Naomba nikusaidie na kinywaji. Sasa kwa hivi ambavyo nimetaja, nikusaidie kipi? Ma nirudie.
Mimi rudia tu.
Maji fufutende, hiyo ni maji warm. Sarubati.
Mimi nataka maji fufu. Fufu tende. Ya.
Nimetoa moshi.
Umesema maji warm.
Okay, sawa. DCI at DCI. CID, jambo. Nao nikusaidie gani? Kahawa. Okay. Karibuni sana Obinna Show Live. Enjoy your show.
Thank you.
Mtu anaweza change.
Ndio umejua ni nini?
Niwekee mkebe ya shisha hapa na Black Label.
Ah, sijataja hizo.
Aya, espresso is okay.
Aya, asante. Karibuni.
Asante.
Mambo imechemuka sana pale TikTok.
Yes.
What's your relationship with Anabenta? Oh, sorry, sorry, sorry. Si maswali za sahi.
Nilikuwa na majibu.
Nimekupata. Nimekupata. Kwanza unajua wanasemanga wewe ni mboga ya huyu jamaa. Okay, hey, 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 hey.
Nani?
I'm testing the waters. See you mrembo. Now, there's a couple of people who are watching the show who maybe it's their first time they are engaging with you.
Okay.
Okay? So tuanze tu na introduction, what you do, then we move to you, then to you.
Okay. All right.
And then also, see, we need to get the microphone wa clip now. Haya, DCI, si uende hapo nje ndio clip hiyo microphone ya Dapaman. Haya, tuendelee.
All right. So my name is MC Chris Kirubi.
Okay.
Samuel Kirubi Modoni.
Okay.
All right. I'm an MC and a business person, philanthropist. I do a lot of things to survive.
Okay.
So that's me.
All legal, I presume. Okay.
Naitwa Priscilla wa Imani, mfanya biashara. Jina ya biashara najulikana kama Imani's Haven na mi ni mfanyi biashara na pia wanga nafanya kazi kama influencer kwa biashara za watu, kwa makampuni hivyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
How long have you been on TikTok?
This is my fifth year.
Oh, wow. Nice. You?
Niko mwaka wa tatu.
Oh, so ni veteran.
Yeah.
Mini veteran. I was on TikTok when it was TikTok.
Ah, nice.
Smooth and clear.
Kwani right now it's?
Right now. Oh, TikTok, you choose your space.
Okay. That's true.
The space is big.
Unaweza jipata anywhere.
You just find where you want to lay your body.
Okay. Okay. CID, welcome back. So, introduction yako?
Hi guys, ni Crispus Mwaura ama CID Kiambu Road.
Hmm?
CID Kiambu Road.
Ati?
Anajitanisha mpaka na barabara.
Si ya Kiambu Road.
CID Kiambu Road.
Yeah.
Ngoja, wewe ni CID CID? Ama CID wa TikTok?
CID wa TikTok, but
Uko unaishi Kiambu Road?
nimehama huko sahi.
Umehamia ama umehama?
Yes. Nimehama, nilikuwa huko.
Au ulikuwa Kiambu Road?
Yes.
Kwa moko ukaingia Kile. Ulipata malion. Unajua akipata lion anaingia Lavi Kile, Kilimani nini mambo inachemka. How long have you been on TikTok?
Nilikuwanga huko Making since tuseme kuanzia 20 siku ya corona hivi, hata achana corona, I think kutoka 2020 I was having an account but ikakuwa banned.
Okay.
Yes, so nikakaa hivyo sasa nikaachana na TikTok, so nikakuja sasa nikaanzia vizuri 2023.
Okay.
Nikakuja na ingine inaitwa Chris Subaru Boy. Yes, ikaenda hivyo, alafu tena nikaibadilisha jina.
Okay.
Yes.
Sasa inaitwa?
CID Kiambu Road.
Okay. TikTok there is dancers.
Yes.
Kuna wale wanaenda tu kudance. Kuna kama ile ya Wong wala kunini maneno. More like mimicry.
Mimi.
Kunao, kuna wa kuuza vitu. Kuna wale unaonanga business.
Business.
Kuna time tunafika unasikia sasa nimefungua hii stock ingine nini nini, kuna hao. Tuko na watu wa chai kina Githaiga, Takioi, the rest, watu wenye sasa hao ni kumind business ya watu wengine alafu anawaletea. Tuko na watu wa lifestyle sasa hao akina Mashir, the rest. Alafu tuko na watu wa matusi.
Kuchambana.
Hmm?
Inaitwa kuchamba.
Inaitwa kuchambana, kutusi watu sijui inaitwa kuchambana.
Kuchamba.
Okay, kuna hao wa kuchamba, then tuko na waelimishaji. I've seen some teachers on there wanafundisha watu things.
Yeah.
We have some pastors, we have some motivational speakers.
Content creators.
Then we have content creators wale wa kina Flakore, akina nani, hizo ma funny funny things. We have musicians who just go there to put their music. We have now people like us. Tukisha shoot hapa tunakata kidogo tuna post pale ni nini.
Yeah.
They're different people. So you, what's your niche?
So personally, I lay on the niko kwa mingi.
Okay.
TikTok as a platform, eh?
Imenifanya ni grow in a way that I've shown my talent.
Okay.
So I do my job there.
Okay.
I do showcase my job. I'm an MC. Every event I do, I do post there. Then I've been doing kazi ya kusaidia watu tangu niingie TikTok and storytelling, cooking and so forth.
Yes. Eh, unapika?
It's all up, yeah, I cook.
Wewe. Unakunywa huko?
So I've been doing a positive content creation. Mambo ya kukunywa wachana nayo.
Priscilla Imani anawakunywa huko.
Yes. Kabisa.
Sika tu mwanaume anaanza kupika TikTok like, hey bro, you are doing too much, eh? Calm down.
I love cooking.
Me too, I love cooking. You don't see it on TikTok, do you?
Yeah, I don't.
Sawa. Hey, Priscilla, what's your niche?
Mimi huwa nafanya biashara na niko na feeding program Mathare Slums.
Okay. Okay.
Wakati nilitrend tu hivi nilijiuliza ni nini hiyo yenye naweza fanya hata siku yenye nitakuja kutoka kwa mtandao bado kuna mtu nitaacha hapo nimembadilishia maisha.
You'll be an impact. Yeah.
So nikaenda Mathare Mabatini, mi nimegrowia Mathare Mabatini na nikaanza feeding program ambapo last time kufeed watoto nilisponsiwa na Radio Maisha, na sasa na wafanyabiashara wa kutoka hapa Dubois. Nikiwa approach wanga wanakuja wananisupport, hata kama ni nguo zenye zimetumika, wengine wananibuyia vitu mpya, watu wa Kamukunji na mobilize, alafu napeleka Mathare Mabatini. So na wakati mwingine wanga naongelesha watu, tunaongea once in a while, wanga tunaongea biashara. Kama saa hii niko na team ya kutoka Gulf ambapo nimemobilize, nimeanza kumentor wasichana na kuwaonyesha ya kwamba wanaweza wakafanya biashara, wanaweza kuwa influencers wakiwa Uarabuni, wanafanya kazi kwa Mwarabu, at the same time wanafanya kazi hapa. Na saa hii wasichana wanne wanafanya wa Morgan Wholesalers Nakuru, na before hii mwaka iishe, nataka kuwa na wasichana kutoka Uarabuni, wasichana 20 ambao nimebadilishia maisha. Waendelee kufanya kazi kwa Mwarabu, at the same time wanaweza kuwa influencers wazuri sana. Hawa wasichana niliwapata wakiwa wanatumia platform zao kuongea mambo zenye hazina faida, na nime manage kuwabadilisha na wakachange. Walikuwa na matusi matusi, na hizo matusi huanga zinajaa mafans. Watu sijui mbona watu wanapenda matusi sana, ama zile vitu zenye hazina faida. So nikabadilisha hizo platform za wasichana wanne, mmoja anaitwa Feri Kabete Diva wa Wanja na mwingine anaitwa Fonia, na saa hii wanafanya kazi wa Morgan Wholesalers Nakuru. Yeah.
Nice. Good stuff. Good stuff. CID?
Yangu nayo ni mobilizing na kupanga event kwa kama venye tunaenda, wajue ni date gani, kama kuna gari zinalipwa wajue, wenye wanataka kubook gari, na bado breaking news. Napenda sana kuchunguza ka kitu kenye kanaenda, natafuta ka caption wajue kama ni nani hivyo sasa. So yangu ni charity, mobilizing, sijaanza kuongea.
Okay. Okay.
Yes, hiyo.
Okay. What are the good things you've gotten from TikTok?
TikTok?
Yeah. Some of them, maybe you might not mention all of them, maybe 2, 3.
TikTok gave me friends,
Okay.
local and international. I think I'm one of those people, one of those TikTokers wenye wako na marafiki wengi sana kutoka majuu.
Okay.
Kwa sababu I used to create a platform where we come and sit down and hang out, have fun together, have topics, help people. So those people from Majuu, they always look forward to see someone who have something that they can offer in the society.
Okay.
So out of that, I've done so many projects. Mi najivunianga nimesaidia more than 3,000 people on TikTok tangu ni join.
My man, you are keeping count.
Yes, I have done so.
That's interesting.
The records are clear. So that is one.
Okay.
Imenisaidia pia kugrow brand yangu kama MC. 90% of my gigs nimezipata kutoka kwa TikTok. 90% of them. And again, I've met so many people on TikTok that we have been collaborating and working together, the fellow TikTokers that we have done a lot. And the list is countless.
Okay.
Yep.
Priscilla?
Haya, pia mimi nimejuana na Nimepata marafiki wengi sana kutoka majuu, na niseme kupitia Binja, kuna hii hashtag ambayo huwa naitumia, nasema kazi ni kazi, hata kupiga binja pia ni kazi, na nikastick hapo na uwanga nasimamia hapo. Kazi ni kazi, hata kupiga binja pia ni kazi. Kupitia that binja nimejuana na marafiki kutoka Ulaya. Kama saa hii niko na rafiki yangu anajulikana kama Connie Shompa na anaishi Indiana, saa hii ako Kenya, ni co-founder wa Gikuyu Women in the USA, na saa hii ni yeye ananikujia hapa. So niseme nimepata marafiki wengi sana wa Ulaya, na nikihitaji kitu, pengine tuseme kuna kitu nataka wanisaidie, uwanga wananisupport na ninafurahia sana. Then nimesaidia community ya Mathare Mabatini kupitia TikTok. Kuna wakati wa flood, wakati flood zilitokea, kuna huyu mtu alijulikana sana TikTok anaitwa King Roso. King Roso ni mtu watu walitaka sana wamjue yeye ni nani, na ikatokea mambo ati nitakufa hivi karibuni. Sijawahi kufa na sioni kama nitakufa hivi karibuni, lakini niliweza kusaidia wa Kenya kutoka Mathare Mabatini kupitia platform ya TikTok. Then hata hapa Kenya, kama saa hii for an example niseme nataka tuende Naivasha mahali kumeflood maji, utaona kuna Wakenya wengi sana watanifuata. Yaani tu kupiga tu binja zangu na niseme kujeni tuende Naivasha, nataka tusaidie watu wa Kihoto Naivasha. Ni kupiga tu binja zangu ni hivyo na wananifuata. Yeah.
Okay. CID?
Hata mimi ningesema tu marafiki, nimejua na watu wengi hata bado nikakujanga na through TikTok, nilikujanga na group of which nilipatanga watu wengi.
Okay.
Sasa nikaamua sasa nitengeneze group strong sana inaitangwa Compassionate Family. Hiyo sasa ndo tunafanyanga hiyo mambo ya charity.
Okay.
Kama ni kuchanga tunachanga pamoja. Nilitoa through TikTok. So TikTok nimejuana na watu wengi na pia wanini wa nje bado nimejuana na wao. Kwa hivyo kwangu imenisaidia.
Okay.
Yes.
Of course, the pendulum has to swing both ways. If there are wins, there are losses. Biggest losses on TikTok, biggest L's you've gotten, maybe lessons you've learned.
Defamations, accusations,
Oh, wow.
insults,
Okay.
toxicity.
Okay.
I think that's hiyo ndio imekuwa the worst thing I've gone through on TikTok.
Okay.
And it ndio imefanya some of us, we try to create a space where we have a positive vibe, where we build people and we make change, because we have gone through all of it.
Okay. Okay.
That mess is crazy. When 10,000 people, 7,000 people are watching a storyline that you are being defamed of something that I have not done, and they believe in it, and they bring evidences that are fake.
And they're buying it, yeah. Fabricated.
And of course, they bring even people who are witnessing. They are paid to witnessing. It never happened anywhere, anyway, but they have the evidence, which is fake. Where will you get a platform, or when will you get time to explain that whatever you people are being fed is not true? You just give it time, because the more you talk, the more you make it worse.
True story. And they don't even care because negative news is sweeter than the truth.
They don't.
Yeah, negative news is always sweeter than the truth. So once negative one is gone, hata kuja na evidence gani wewe si una believe here Priscilla wa Imani juu yeye ndiye amekuja nao before, so there's that.
I don't know where they come from. I was just chilling on nikihuzunika tu hapo Betty Bayo. And then nikapigia mamangu nikamwambia ninyoe nywele. Unaona aje? Akaniambia iko sawa. Kuchukua mashini yangu kuweka hivi, tulikuwa 7.4 tukisonga. So that is TikTok.
Or you shaved live.
Yep.
You shaved yourself.
Alafu nikamalizia mahali pengine.
First of all, unafanya nini na mashini kwa nyumba? Okay, we'll talk about it later. But well. Mzee ako na bzzz kwa keja. Ah, MC Chris. These things are saying about you on TikTok, I might as well start believing. Chris,
Sasa unaona hata wewe umefidiwa vitu wako.
ndio hiyo sasa. No, but uko na kinyozi kwa nyumba. Unajua Priscilla angekuwa naye atungeshuku.
Niko nayo hizo mashini nilifanyia kampuni fulani Wakanipea mashini, walikuwa na hiyo event ya mababas in Kenya.
Okay.
So I did that event, alafu then walikuwa napeana mashini zilikuwa mingi. So mimi nikazibeba nikapea wasee wenye wako na nini, alafu nikabakisha yangu moja ya kujinyoanga. Na mimi hujinyoa place, bro. Places, yeah.
Okay, it's fine. We don't have to get graphic with it. We get the point. Ndio Priscilla? We get the point.
Yeah.
Awachie hapo. Ya tumeona kichwa umenyoa iko sawa.
Aachie tu hapo.
Then nishaipiga hustle ya baba, so kwangu kunyoa sio issue.
It's okay.
Yeah.
It's fine. Okay.
China mjazange, man.
Priscilla, your else on TikTok, down moments, your losses on TikTok.
Yes. Kitu ya kwanza kuna wakati hii wakati nilifanya content ya pregnancy na sikuwa na ujauzito. Obinna, nilitolewa uterus 4 years back. So nilikuwa najua okay, nilikuwa na dance tu kwa nyumba, nikafanya ka video, nikajiguza tumbo, nikasema he, nakaa kama expectant mother. So nika post, nikaona watu wananipigia simu tuko nini nini, watu wananitafuta Priscilla, Priscilla. He, mpaka nikaenda kwa kioo nikajiuliza, kwani mimi ni mzee sana, siwezi zaa katoto hata kama kuliendanga hivyo miaka 4 zilipita. So watu walinitusi, nilitusiwa kwa mtandao. Hey, mama mzee, mama mzee, ati unazaa ukiwa mzee. Na tukiangalia upande mwingine, mimi sina ujauzito, but watu wako na hiyo bidii ya kunitusi, kuniambia wewe ni mama mzee, unazaa ukiwa mzee, nini nini nini. Deep down najua mimi Priscilla sina kitu. By then nilikuwa na 125 kgs. 125 kgs. Sasa nikafanya that content, hapo ndio nilifeel kabisa ni wapi, nikaona niko hero. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Sasa ilikuwa ya pili kupitia wakati mgumu sana kutusiwa kwa mtandao. Sasa nikaenda hivyo, kwanza nikajificha kwa sababu nilinonanga by the way. Niliona bado naendelea kunona, kunona, kunona. Ni wakati nimeingia Nairobi, sasa nilikuwa na watu wanafurahia wakiona Priscilla, Priscilla kuja tuende hivi, Priscilla kuja tuende hivi. Hivyo kimchezo nikajipata nimenona sana. Katikati ya hiyo story sasa watu wameanza kunitusi. Na mimi katikati ya kutusiwa nikaona niende photoshoot. Mimi nikaenda photoshoot, nikapigwa picha nikiwa nimeshika hiyo tumbo, nikashika hapa juu na nikashika hapa chini. Kama venye tu madem ama young mothers wanafanyanga, kaende kaende. Sasa kaende na hiyo design. Sasa ndio sasa watu wakajua Nairobi mzima, dunia, Kenya, Priscilla ako expectant. Congratulations. Wewe kama ni wewe unaweza zikataa. Sasa hapo nikajua sasa wacha nikuwe mgumu. Nikapokea congratulations. Akina Kabua wananiambia congratulations. Wewe unaweza kataa. Mami Franci. Akina hii, nikacongratulatiwa na watu nikafurahia sana. Kutoka hapo nikaendelea na kunona. Nikajificha kwa nyumba. Siku moja nikatengeneza video nikasema mi nimekuja nijiongee. Mi nimenona kabisa vibaya. Mtu tu ajitokeze anisaidie. Mtu akajitokeza, anaitwa Dr. Jerry. Hey, Dr. Jerry wa Floriva Nutrition Clinic.
Akusaidie na nini?
Si akuje anisaidie sasa, mimi nimenona vibaya kutokea kwa watu mimi.
Akusaidie na nini?
Si sasa mtu tu ajitokeze njia yote tu, sikuwa nimekataa. Sasa wanisaidie, waniguide venye mimi nitakosa kukula kama nguruwe, juu nilikuwa nakula kama nguruwe. Sasa hii niko na 104 kgs. Ukiangalia Priscilla niko sawa from 125. Obinna anasikia vizuri. Sasa watu wakitaka kujua, for more information kujeni kwa account yangu guys.
Hey, wewe, hey, focus.
104 kgs from 125.
No, tudi huko kwa nguruwe huko.
Kuko kwa nguruwe.
Eh.
Sasa huko kwa nguruwe mimi nilikuwa nakuranisha kama nguruwe kabisa. Hata mume wangu akijaribu kuhepa ati hakuna kitu kama hiyo, anaambiwa no, tunakuja chai kwenu, mimba tumeiona. Na mume wangu si wale watu wa kuongea. Sasa anakaa tu.
Nilikapitia, walinitusi, walinitusi, walinitusi sana.
So walikuwa na kutusi juu umenona ama juu uko na mimba ama
Walikuwa wanasema niko na ujauzito, kwa nini ati mbona nilikataa kuzaa nikiwa a young mother, mbona nazaa nikiwa mzee?
Ah.
Sasa hapo nika experience ile uchungu dunia ya kawaida wamama wanapitia wakati wamebeba ujauzito wakiwa wazee. But mimi sikuwa na ujauzito kwa sababu uterus nilitolewangwa miaka 4 zilipitanga na huko.
Hata ungeambia tu watu you're not pregnant. Was that very hard to do?
Sorry?
Haungeambia tu guys I'm not pregnant.
Hata ukiwaambia hawasikii, hawangesikia. So wakiniambia Priscilla congratulations, nasema thank you. Allah.
Ndio ukaenda photoshoot ya baby bump.
Si mimi ni content creator. Thank you.
So uka create content.
Si ndio?
MC Chris, unasikia hii story?
Nikaenda nikashika katumbo kangu vizuri.
Na umenyamaza tu hapo kando yake. Uliona hiyo situation?
Wote walikuwa wanapiga makofi.
Wale kutumia mapesa za mtoto.
Mtu mwenye alinishangaza ni mama mwingine alinipea kazi. Akanipea kazi hapa Kilimani na Biashara Street ya kuuza vitu za watoto.
Yeah.
Anaitwa Victoria Baby Shop.
Ukijua una mimba.
Mimi nikachukua hizo do kama ni wewe.
Na umejua hauna mimba.
Si ndio? Lakini content zinafanya na tumbo ni hii, mwili ni yangu. Si tuende kazi guys.
So in short, kama angeulizwa bado angetaka kunona.
Si mimi nikafanya kazi. I'm a expectant mother.
So huyu mama mwenye alikam kusaidia ku lose weight alikuwa anafanya nini?
Huyo mama ako na nutrition clinic. Anakuanga ni dermatologist. Anakuanga hapo Ruiru. Sasa akanipigia simu na ako na nutrition clinic. Akanipigia simu akaniambia, Priscilla kuja. Nimeona video yako, nataka kukusaidia.
Ulisaidika? Aje?
Si kwa 4.
Si ndio tunataka kujua alifanya nini?
Kitu ya kwanza nilidungwa Ozempic. Alafu sasa saa hii tunafanya diet. Alafu saa hii tunafanya diet. Sasa huko kwa Ozempic tena nikatusiwa. Ai, mimi usinibabaishe na matusi. Huku kwa hizi street lazima tukae ngumu. Ala. Nilidungwa kwani iko nini? Yeah. Alafu sasa nikaambiwa ukuwe na adabu. Hakuna kukula kama nguruwe. Wachana na vitu wachana na sukari. By the way tunakulaga ja. Ni nini hizi takataka tunakulanga? Hebu niangalie kama mkono Obinna. Nilikuwa nakaa hivi kama mtu amefura. Miguu nafura kila wakati. Yaani tunakulanga takataka. Sasa hii ningekuwa nimekula hoteli. Nakumbuka ukinipea voucher ati niende sijui hoteli. Unajua mimi sikuenda hiyo hoteli yenye ulinituma. Guy Obinna hapana, mimi sikuendanga. Juu kila mtu ana kuja Priscilla tupatane wapi? Tupatane, kila mtu anataka kunibaia chakula. Kwa nini hizo pesa si mtu wekeange kwa M-Pesa?
By the way she have tried, eh?
Guys.
Tukipata tukijuana na yeye, unaona hii ndio ilikuwa kama kidole.
Guy. Nilikuwa mbaya. Nilikuwa mbaya from 125 nguruwe ya kweli, ya ukweli.
Ati sasa yuko
104 kgs. Kai si unipigie makofi huyu. Si nimejaribu, ningeshikwa na kisukari. Ama saa hii penye.
kama yenye Chris amekunywa. Unajua Chris ameweka sukari vijiko 6.
Mimi hapana.
I love sugar.
It's fine.
Mimi sasa hapo sasa ni
Is you know your life? Napigana na huyu. It's fine. Si vita yako, ni vita huyu.
sasa sikuli ngano, sikuli hizo vitu zenye zilikuwa zina nilikuwa naanza hoteli iko hapo kwetu Kihunguro inaitwa The Mark. Natoka hapo nakuja huku Tao Dubois.
Kwani upiki kwako?
Hapana, sikuwa napata time nakuja mume wangu ako Nyahururu, Laikipia County.
Upiki mzee?
Mimi niko Nairobi, niko kazi huku.
Ah.
Sasa kazi nakuja Tao.
Priscilla.
Si ndio?
Mzee ako Nyahururu.
Mzee ako Laikipia County 031.
Na we uko hapa.
Na mimi niko hapa nitafanya aje?
When was the last time uliona mzee?
Mume wangu tulikuwa na yeye weekend.
Weekend gani?
Hii weekend.
Priscilla.
Serious.
Wapi?
Tulienda na yeye Othaya nyumbani. Tulikuwa na yeye Othaya.
Before you weekend?
Before weekend sasa anakaa kivyake na mimi nakaa kivyangu.
So before you weekend, when was the last time ulikuwa pamoja na mzee?
Tumekaa kama mwezi mmoja. Si tunapendana.
Mi sijauliza hiyo story. Mi sijauliza kama unapendana ama mpendani.
Unaona venye umeona unanichimba.
No, mi nimeuliza tu because wewe ndo umesema unatoka unakula wapi. So nikasema kwani unapikia mzee saa ngapi? Then ukasema ako Laikipia county zero.
Ako Laikipia. 31.
Okay. Hiyo ni mambo yenyu.
Sip tea, sip tea.
Yeah.
Sips tea, eh? Maana unatembea sana na huyo MC Chris. Mambo hiyo nimesikia.
Yeah.
We know how you're losing weight.
Mimi ni mama ya Chris, mom.
Huyu ni mama yangu.
By the way. By the way.
Eh.
But you've heard the rumors though.
Yeah.
Umeona vitu online?
Waongee wenye wanataka kuongea.
Okay.
Yeah.
CID.
Yes.
Wewe, your lowest moment online ama wewe bado hujapata?
Nimepata moja. I think ni moja. Yes, moja.
Ah, mpaka mtu mwenye aongei online.
Moja, ilikuwa moja.
Eh?
And ilikuwa ile siku nilikuwa napanga mambo ya Karuma. So there was that guy alikujanga akasema mi ni scammer. Na wengine kama watano hivi. So nilikuwa nawapatanga tu hivi, napata ka comment. Hata wengine wakajoin mpaka group yangu wakakuja kuongea hivyo. So I was like, we. Lakini the best thing mimi nilinyamaza, sikutaka kuongea. Of which wa hiyo kama venye nimekwambia hiyo group ya Compassionate tuliwashughulikia, of which na wakaacha kuongea.
Okay.
Yes.
Why are people so toxic on TikTok?
People, let me tell you. It was 20, 2023. The same night, the same day that I buried my brother.
Yeah.
Same day. Same night. Even before I traveled back to Nairobi, there was a platform somewhere on TikTok discussing the death of my brother, that I've sacrificed my brother.
Oh, wow.
And you know what they do? They share the live. Hebu kuja ucheki venye wanasema hapa. And someone is so much focused on toxicity, they don't even care. Now, toxicity on TikTok imeletwa na a lot of freedom of speech. Like people can say anything behind bundles, behind datas.
Yeah.
If I have my phone right now in my room, I can type anything. I can insult you, I can abuse you on TikTok platforms. Now, the worst thing, those people are cowards in a personal level. Let me show you. Most of the people that you see on TikTok yapping, making noise, come and beat me. You are so and so, abusing parents, abusing kids. If you meet them in a personal level, you will understand how cowards they are. They cannot even fight. They cannot even exchange words. They are weak. They only have the confidence behind their battles. You see? So this is alarming, especially on TikTok, and it have killed people. I have seen people who are sick, bringing their papers on a platform, on a TikTok platform. Guys, come and help me. Scrutinized, judged. They have been told to bring all the documents. They bring all of them there. But what do they do? They are abused. They're insulted, put under the bus. They're left to cry in depression.
But why? Why? Why are people so toxic on TikTok, to be specific? Facebook is also coming up with a lot of toxicity. But sana sana TikTok, Facebook people just write a lot of wrong captions and wrong pages. TikTok, you find lives. Like you said, lives, videos. Someone will put a camera like this and say, Obinna. Me, I've seen, I'm like, do I even know this person? I'm like when it started, when someone said he was my brother, and he said, Obinna, ametoka nyumbani anajifanya na hata saidii madhe, mimi ni ndugu yake. And I'm looking at this guy, I'm like, huh? I haven't called my mom and dad. I'm like, mnajua huyu jamaa before mambo ichemuke hapa, because hii confidence anaongea nao labda is he like our brothers? Amesema hapana, we don't know that person. Then later only to meet the person, the way you've said, he knelt down. Tulikuwa Greenspan Mall. He knelt down, telling me, bro, maze pole, maze nini, maze iza nini nini. When I now decided to take matters into my hand. But the way he was talking on video, I was like, yani the confidence that people will talk about MC Chris or Priscilla or CID, you're like, kwani mzee amenijua kuliko vile nimejijua? Where are we getting that? And then someone knows I'm saying something negative about Chris. I don't know Chris.
I'm saying something negative about you or you. I don't know the person. But they will still say it with so much volution mpaka uko zile za, hey! Alafu unajua comments za wase, aki venye Priscilla ameongea, aki mi namwamini. Ukiona Priscilla alie, aki mi namwamini we. Priscilla hawezi lia for no reason.
Sure.
Yani MC Chris akaenda akanyoa nywele juu ya Obinna. Mi namwamini. Hawezi kuwa hivyo because of whatever. And Chris knows what he's saying is a lie.
Yeah, sure.
And it's toxic and it's gonna spoil my brand or my image or my mental health. Yani akea venye mi itani affect personally. But bora tu apate lives, akienda hivi live. Wacha niwape chai. Hey, I saw some guy from Mombasa anaitwa nani? Chesoni. He does that. Wacha niwape chai, sijui what, what, what. And then he just writes things. And like, this guy, first, he wrote a lot of bad things about Trisha Khalid before he started talking shit about me. And I was like, this guy, he spoke about you as well.
And me, worse things.
Yeah, and you just say, and then you just post there, and it's like, hey, mi ndo nimewambia nini? And you see people just there, oh, kama sijui Chesoni amesema sijui what. And I'm looking at this guy, and I'm like, do you know what you're doing to Trisha? Do you know what you're doing to this person? Do you know what you're doing to this? And I saw a lot of other people until it got to me. Then I was like, you want to go this route? Wacha sasa nikupange sasa. Mi sikuwachi. Sasa nikaanza sasa kupanga kazi sasa. So when it gets to that point, why not when it gets, how does it get to that point where someone is just toxic? And especially, I sat here with Githaiga, and I've sat with Peter Kioi as well, and I've spoken with them. I've told them, I don't have a problem you serving tea, but just get evidence and make sure the tea you are serving is legit. Because me, I'll tell you tea, oh, chai ya umse, chai ya umse. Then unakimbia kusema, unasema, I've gotten it. But hauna evidence, it's hearsay. Ama upata evidence, but you've not verified, because people also cook evidence. But Githaiga atasema, ama Peter Kioi, ama the other guy anaitwa Joe, alikuwa anatembeanga sana na the guy we lost,
Chira.
Chira, alikuwa anatembea sana na Chira.
Prince Mwiti.
Yeah, Prince Mwiti. Yani the likes, they would just serve tea knowing sija authenticate. How do we get there? What goes, nyinyi mna chill now, what goes through Peter's mind, Prince Mwiti, Nani and the rest? Because like Peter Kioi, today he'll talk well about me, tomorrow ananitukana. But I'm like, hey, Peter Kioi. I'm like, wow, kwanza emotional, I'm like, Peter Kioi. And I'm like, okay. So, and then kesho tena atakuja tena amechange tena anasema kitu kingine. Niko zile za, how do we get there? Why do these people get there?
So first of all, TikTok, it lies on views.
Okay.
So everybody is fighting for views. And they will target. They will target someone. For instance, saizi mtu aende aseme niko na chai ya Chris. People, yes, because we want to know Chris amedu nini.
Kwisha.
So they will keep on manipulating people to understand or to believe that whatever they are saying is true. But now, me, I don't have any issue with the tea. Tea is good. But now, how authentic is your tea? Do you have evidences about the tea? Because the tea that we are having right now is not even tea. Wanasema ni chai, wanasema hii imekataa, hii ni busa. Because the things are said about someone with no evidence, and the comment section is flowing. Now, the worst thing about the comment section, if two people say it's true, the rest, they don't want to know the truth or the truth stands for what. The bloggers on the TikTok arena, they will keep on posting videos with headlines. Hata ukisoma tu hivi unashangaa, na hii mwili yangu inatumika wapi? What is going on that I don't know? Now, we need to understand this, Oga. On this generation that we are having, people are too much exposed. The technology on board, it is not what we used to have kitambo. Right now, even kids have their phones. They can go through anything. They can write anything and hide and so forth. The regulations comes along with, on my thinking, people should have freedom to express themselves, but we should have laws to govern what people speak about. Because I can't just wake up one day and talk bad things about someone.
We'll get to the solutions. We'll get to the solutions. For now, I just want to find out how do we get there? Tunafikaje mpaka watu wako tu ungovernable in that essence? What goes through their minds?
I think we have We have a careless generation.
We have a
Careless generation.
Careless generation.
Very careless.
Priscilla?
Okay. Niseme okay, sijui nitumie hiyo the same same jina, but nitasema ni kutojua, kwa sababu wakati utajua ya kwamba kuna njia mingi sana zenye naweza julikana nazo apart from matusi, apart from kuchamba mtu. Kuchambana sio vibaya, lakini wakati unaongea mambo ya Priscilla wa Imani useme ni mwizi, like kama saa hii venye tunasaidia, tuko kwa hii Kenyans for Kenyans, utapata watu wengi, kuna a certain group yenye inaniita mwizi, but that is none of my business. Lazima ni focus. But utapata kuna that group yenye kama saa hii naona kijana mmoja anaongea sana kwa hapa CBD, anachukua tu simu anasema hapana, hii kikundi ni ya Swings, unaona Priscilla wa Imani na CID wanataka kubenefit nini nini, na kijana anapata following. Sasa nikienda side nyingine nione, mimi Priscilla nilipiga binja mara mbili, nikajulikana sana. Video mbili nilikuwa nimeanza kupata kazi kwa makampuni. Lakini hawa unapata mtu anakuja, badala ya kuja na content yake, yeye amekuja na majina. Swings Mauno, Priscilla wa Imani, MC Chris, CID Kiambu Road. Hizo majina ndio anataka trend nazo. Ni kutojua. Mimi naweza sema ni kutojua, kwa sababu wakati umekuja na njia ambayo inafaa. Mimi Obinna nimesaidika sana kwa sababu ya nini yangu, ya content yangu. Nimefanya kazi na Safaricom, nimefanya na kampuni kubwa. Mimi nikienda kwa ofisi za serikali nitafunguliwa milango kwa sababu watu wengi tunaheshimiana. Lakini utapata hao watoto wengi wao hata watafanya hizo vitu kitu ya kwanza hawatapata confidence kwa sababu content yenye anarely nayo ni ya kuharibiana majina. Kwa hivyo milango nyingi hawezi funguliwa na hatapata hata heshima.
Okay.
Yeah.
CID, how did you get here? How do those people get there? Where people just
One thing about au mabloggers inakuanga like, unaona TikTok watu wanapenda kujua sana. So the moment huyu mtu amekuja na caption anasema yo kuna huyu jamaa anajiita tuseme hata CID amefanya nini na nini, so watu wanataka kujua nini amefanya. Tuseme sasa amekuharibia jina, so watu wengi watajua, of which hawana nini, hawana information full. So watakuja kama venye MC Chris amesema, comment. Watu wawili wakicomment hapo wanakuja wanaanza kusema hata mimi niliona hivyo. So TikTok inakuanga hivyo, watu wengi wanatakanga sana kujua, na hivyo sasa ndo wanafanyanga. Tuseme bado hiyo mambo ya viewers inakuanga hivyo.
Okay. Okay. Haya. Let's forget about what were chai and whatever and influential people. Now let's talk about the language on TikTok. Why is the language so dirty, man? Like matusi, watu tu random tu, unaona comment section, mtu ametukana tu mwingine, sijui nini, sijui nini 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 nini. Mtu ako live, for example, unaona mtu kama Rachel, pia nimeona pia Rachel akitumia some other very bad language and just other normal fans. Si ako live, for example, uko live. Kwa comment section, unaona tu Obinna tu amekutukana tu. Tararara, Priscilla, pa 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 pa, nani, pa pa pa. What is this thing with dirty language on TikTok? Is that how we get likes and views? Ama does it make us feel good? Mtu hawezi comment tu kitu mzuri ama anyamaze tu aseme wacha tu nisitukane tu msee for the sake.
I think you need to understand one thing. Eh? TikTok Kenya, 99.99 of TikTok Kenya, they are mad, including me.
Okay.
I'm not exceptional.
Okay.
So now people will trigger you. You're just doing your own things and people will trigger you. Personally, I have been in that position where nishatamka vitu zingine huko TikTok mpaka nikaona sio mimi. Unatusi mtu vilivyo proper. Mtu anakuja hapo anakuambia, unampea ki comeback. And from that start ndio sasa tunakuja sisi wengine wetu tunakuja kuchange that arena that I'm talking about. Like we can change. Now, hiyo freedom yote yenye tuko nayo TikTok kuongea hizo vitu zote, na I don't know what rotates about this, because the confidence with people, you cannot even have the answer behind that.
Like people will come up, people will keep on abusing each other. Forget about the comment section. The main host. Have you ever been a platform on TikTok where people are exchanging names? Sasa waliachana na mundu kwa mundu. Hiyo waliachana nayo. Now they went to parents. Unatusiwa baba yako. Baba yako anaanaliziwa. Wanatusi mama yako. Sasa wanaona hawa watoshi, wanaendea watoto wako. Away from that, they even go and do their own research. Wanaleta picha ya mama yako na baba yako na watoto wako mpaka kwenyu. And then they analyze your kid. And can I shock you? They are laughing. The toxic, social hiyo mtu ako nayo hiyo platform, they're laughing about someone just because they feel like they can bully that person. They bully a parent who is not there. The confidence they get, all right? The confidence they get, kusema, enda, uka,
Don't.
I can't even mention.
Yeah.
Like mtu anaweza kuambia enda kwa baba yako afanye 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 afanye, alafu achukue huyu afanye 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 afanye, and then they're like, kanyanga kanyanga ua ua kanyanga ua kanyanga.
They are celebrating.
The insight. Now the insight comes from who? The main holders of those accounts. Au wenye account ndio wanaeneza hizo vitu zote. If I, MC Chris Kirubi Jr., I decide that my account, it will be talking about positive stuff, no bad language, then the rest of the TikTokers, the people that believe in me, they will have discipline on that app. But now, the top holders of those accounts, akifungua tu hivi watu 3000 wanaingia, those are the most of the people ambao wamekuwa wakiharibu TikTok on my own, because they have the potential to change 1,000 people per day.
So I get you. So basically what you're saying is the responsibility of the main guys who people look up to is Priscilla, is CID, it is you, it is me, it is Nyako, it is Rachel, it is Githaiga, it is Peter Kioi, it is Swings, it is whoever and whoever and whoever, to change what their fans are saying based on how they are talking to each other, about each other and the language they're using.
Thank you. Thank you.
Sindio?
Yes.
Aya, Priscilla, do these people online on TikTok, let's stick to TikTok, do they know that all the actions they do have consequences?
Yes.
Do you think they know?
Yeah, wanajua lakini wanataka kujifanya hawajui. Kwa sababu nikiimagine wakati niliingia TikTok, nilinganishe kuna hao watu wenye walikuwa wanaongea vibaya, wamepitia mambo magani ama
Sorry.
wamepitia nini na nini ndio tufike sasa hapa. Kuna watu utawapata wakati mwingine wamepitia mashida mingi sana, na mtu akiflashback hata haoni kuna kitu aliharibu. Mimi nimekuambia, like for an example, naanza kutumia hizi platform za TikTok kutafutia watu kazi. Niko na uwezo wa kutafutia Wakenya wenzangu kazi. Saa hii unaona venye kuna mashida za ajira. Akaunti yangu mimi Obinna niko na uwezo wa kuwatafutia kazi. But sasa hawa wanajua itawagharimu sana, but wanataka kujifanya hawajui. Wanataka kujifanya, mimi najua wanajuanga. After umetusi mtu, kuna haka kasichana kanaitwa Mama Gift. Mama Gift anaambiwa na watu, nyonga huyo mtoto, nyonga huyo mtoto, mimi siwezi nyonyesha mtoto kama huyo.
Mtoto mgani?
Mtoto mgonjwa, mtoto tunampangia kwenda India. After Karuma Boy tulienda Embu kwa Mama Ke Gift.
Oh yeah.
Mama Ke Gift akona mtoto akona asthma. Mtoto Gift anafeediangwa, badala ya kumfeed na mdomo amewekwa pipe hapa. Mtoto Gift akona cerebral palsy. Mtoto Gift akona shida haoni. Mtoto Gift akona mashida chungu nzima. Sasa watu wanakuja kwa comment section wanamwandikia nyonga huyo mtoto.
Oh yeah.
Kama ni mimi siwezi kaa na mtoto kama huyo na mnyonga. Haya, kasichana kanaitwa Rakeri Wig, akona mtoto amekuwa kwa muda mrefu amekuwa mgonjwa sana.
Na si mtu mmoja.
Anaambiwa kikitu mpaka wewe ukiwa mwanamke unashindwa. Huyo ni mwanadamu, alichukua simu yake kwa comment section akatype Akatype kitu mbaya sana. So mimi najua hao watu wanajuanga ni kujifanya wanajifanya, but with time utakuja kugharimika maneno yenye uliongea, kwa sababu digital world nitailinganisha na hii dunia yenye tunaishi. Mimi kama mama sifai kuangalia mwanamke pengine ni mjamzito. Nilifunzwa na mama yangu nikiwa mdogo, usichekelee mwanamke mjamzito ama ukamchekelea amezaa mtoto mlemavu, kwa sababu after umefanya hivyo hata wewe unaweza zaa mtoto mlemavu. Hiyo ni kitu tumegrow tukijua. Hawa si watu, hata kama ni vitu zenye wanajua, after nimetusiana nitagharimika pia. Mimi naweza sema wanajuanga, ila wanajifanya hawajui. Mama Gift, ukiingia kwa akaunti ya Mama Ke Gift utaona zile vitu huyo msichana anaandikiwa. Huyo msichana mtu akijitokeza tu hivi amtengeneze tukucha, ampee kawig avae, bado mtoto hajapona, tunatafuta tu namna ya kumtengeneza akae kama wamama wengine, akae akiwa smart, akibaiwa kanguo kazuri, akivaa, akitokea kwa TikTok ni shida. Unakula pesa ya mchango, unafanya nini?
So she needs to look miserable because she has a sick child.
Yeah, hivyo ndio sasa wanataka, watu wengi wanataka.
That's
But sasa hatuwezi focus na hiyo njia ya ati kuna watu wanamtusi. Mimi kwa upande wangu namtia moyo, namwambia kila kitu itakuwa sawa, India lazima tutaenda, hata kama pesa haikutosha, Mungu atafanya njia, vitu kama hizo. Yeah.
CID. Where do we draw the line? Ni wapi penye tunafika tunasema, "Guys, hapa sasa imetosha"? Because if you see something bad on TikTok na umenyamaza na uko kwa hiyo live, watu wanatukanana na itana majina mabaya na uko kwa hiyo live una watch tu. And they know Priscilla Imani is there, MC Chris there, Obinna is there, and you're just watching. You don't either leave the live, you don't tell the people, "Hey guys, stop with the bad language," whatever, you know it does not stop.
Yeah.
So where do we draw the line? Like she said, there are some people who don't know, but there are some people who know, but they pretend they don't know. But there are some people when you assume hiyo kuongea language chafu, kutukanana is the cool thing.
Yes.
Ndio so unapata views, because pia nimerealize negative news spreads faster than you see the way we've sat here, we are talking about how to make TikTok a better space.
Yeah. Yeah.
Utapata hata kuna watu wanasema, "Ah, wamekaa pale wanasema ujinga," but ukikaa hapa tuanze kutukanana na Priscilla wa Imani,
Watu watajaa. Watajaa.
live itafika 20,000. Why, guy, we kumewaka, guy, whatever. So where do we draw the line? Ni wapi ndo tunafika tunasema, ama ni lini tutafika tuseme hapa ni mwisho? And what do you suggest we start doing?
For me, kitu naweza sema, like mi kwangu inakuanga like kama unajua watu kama hawakosangi. Kuna mtu tu amekaa kwa nyumba, hana kitu ya kufanya, yako kwa simu, akilia kama venye nani amesema, watu wenye wako normal, tuseme tu TikTok si wote wanakuanga sawa. 'Cause comments zingine ukisoma utashangaa, huyu ako na mamake, huyu ako na babake, juu vitu anaandika hapo. So tuseme watu wengi tu wanakuanga amekaa tu ile. Mtu anaamka tu anakuja anaangusha comment yake. Yani tuseme tu anasema tu aseme. Yani hajali, hakuna kitu anajali. Yeye anataka tu aongee imtoke. Of which kuna watu wengine watakuja wamsupport. Unaona? Sasa hiyo ndo wanapata sasa hiyo courage sasa. Hawaachangi, utawapata kama kwa video, umpate kwa video ya huyu, umpate kwa video yangu, amekuja na topic nyingine. So watu kama hawakosangi. Kwangu inakuanga good thing, inakuanga like wanatakanga tu na wanyamazia. Usione hiyo kama kwanza hiyo ya Mama Gift ni nyuma sana. Mtu anaandika amka unyonge mtoto. Ai, nashangaa, ai. Na kama ni wako, Mtu anaandika tu ati amka usiku, mshike shingo, muue. Like alafu hii kitu ingine, like mtu akipata, tuseme umepata pesa ama wakusaidie, like uanze kufanya ka kitu, anasema umeanza kutumia pesa zetu. So sijui pesa tutazitumia aje. So the best thing inakuanga tu unanyamaza. Na hiyo ndo inakuanga dawa yao.
Okay. Priscilla, you also pia unanyamazanga when you see negative comments about you online? What do you do?
Once in a while uwanga na nyamaza na zingine uwanga naongea. Mi nitaongea kulingana na venye najua. Kuna watu wakati mwingine hii season ya huyu mtoto Gift tumejipata tunatusiwa sana. Wakati mwingine utanyamaza, wakati mwingine utaongea. Kama kuna wakati niliingia live kwangu kwa duka, watu wakakuja wakaniambia Priscilla, watu wanakuja wananiambia Priscilla tunakupenda, Priscilla uko sawa, asante sana kwa kuenda kusupport bibi. Sa, na mimi sasa wakati nimepata that nafasi naibadilisha sasa, nawaambia sasa fanyeni hivi, mimi sitakuwa nikifanya kazi za kusaidia kuanzia Monday mpaka Friday. Sasa saa hii nataka mfanye shopping kwangu by fire by force, na unapata watanisikiza. But kuna wakati mwingine unaweza jipata una feel kupashana. Mtu ameingia kwa akaunti yako amekuambia kitu, unaona hapana. Sasa mafans ndio wanakuja wanakuambia hapana, Priscilla, hebu focus, wachana na hawa watu. Sasa niko na moderators wanawablock, wenye wananibo wanawablock, na tunaendelea.
Okay. For you who's watching this and probably you're normally on the digital platforms, do you know if you're on a live or on a post and you see abuse, disrespect, bullying, whatever it is, na una watch your live ama na una comment ama una like that negative comment, you are an enabler. You are equal to the person doing the abuse. For example, mtu alikuwa ameambia Mama Gift ati sunyonge mtoto, then ukacheka hapo ndani ama uka like ama uka do whatever, you na huyo mtu same WhatsApp group.
Nyonge mtoto, yeah. Yeah. Mko the same.
You get online today, Priscilla's being insulted about whatever, whatever, whatever.
Yeah.
Na wewe uko hapo tu na watch you. Even if you're not talking, you're just watching there, you're just adding views to you're the same as that person. And the people who enable them, your time is coming. Inafika tu pole pole tu. Now, we know that, like I said, the pendulum swings both ways. As much as TikTok, we have a lot of toxicity, we have a few good things and a few good people that are coming out of TikTok. The main good thing that I've seen coming out of TikTok is this family where Kenyans for Kenyans are coming, raising money, Kaluma Boy, whoever, and wherever.
Yeah. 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 Yeah.
And the same thing that I saw, like for example, for Kaluma Boy, I had not known about him, but later I realized nani alikuwa ameniuliza about him before, but I didn't even know who the guy was.
Yeah.
But someone else went and created an account with my name na akacomment huko mpaka akafanya kila kitu. So online people knew Obinna is coming because Obinna said.
Yeah.
Then I didn't show up. Mimi sina copy. So what do people do as usual as Kenyans? Instead of taking time research, hii ni account gani? Hii ni account ya Obinna kweli, whatever. Matusi, yeah. And people got very emotional about it. However, the intention for it was very nice. Same as Mama Gift, and I've seen many others online. Eric has been doing others on YouTube and Instagram and Facebook. Many us, we've done some on YouTube over here. I've seen all of those.
Yeah.
So this positive vibe for TikTok of helping each other, and you don't even want politicians to be part of it. Ilianzaje? Who started it?
I think ni CID.
Oh, you're the one who started it? Oh, wow. That's commendable.
Yeah.
Hiyo kuleta wasee pamoja. How did you get to be part of it?
So what happened is, there's something that people need to understand. We have the big fish in TikTok. The people feel like they own TikTok, they can say anything and people will follow. And they can open their platforms to help people and people do so. And they have been doing that. But now, you find that the team tappers, they are marginalized. You can't find them there. So there's a point I want you to get. The team tappers, they smoked everything, and CID, akina Swings, and the rest, as venye amekuambia, anapenda breaking news. So it started like that. So from him, akina Swings, and then we saw, we came up. You get my point? Whistleblowers, they did it. They say, you know what? We have a boy called Kaluma who have been crying to so many people to come through for him because of the dad.
Okay.
But no one is there for him. Why? Maybe Kaluma Boy is not known.
True.
Maybe Kaluma Boy is not famous. So no one is getting the attention that we need. So the team commenters, the team tappers, they decided. So, and the fire blazed off.
Okay.
So that is how it kicked on. Sasa mwenye anajua anaweza kuwa kwa Kenyans for Kenyans, akajoin the movement. So kila mtu akakuwa na kazi yake.
Kila mtu akakuwa anajua Kenya anakuwa atakifanya. We mobilize people kama saizi venye umesikia after they became the fire extinguisher of that thing, kukaformiwa group mingi sana. Kuna group za Thika Road, kuna wase wa Nduthi, kuna group za Mombasa Road.
Culture.
Yani watu wakaanza kujiform, kuna movement, ilianza, tuingie ka. Kuna movement, ilianza, tuingie ka. Hata tukiendanga hizo event isipokuwa sasa kama event ya mama Benja, hiyo sasa ndio itakuwa much well planned.
Mama
Hizi zingine tunapatananga huko, tunaplania vitu huko. Kwa kina Kaluma tulifika tu hivi tukaanza kutafutia sound tu huko.
Yeah.
Unaona? Program ni gani venye tuko? Hakuna piga hii, piga hii, fanya hivi, fanya hivyo. Unanielewa?
Okay.
So it is a movement of, let me say, it's a movement of angry young people and Kenyans for Kenyans
Who want solutions, but the government is not offering.
who want solutions, but the government is not doing the solutions, and the government have the solution. So they feel like we don't want to bother you again because we know your work.
So they decide to do it by themselves.
So why should we remind you your work? And because we can do it by our own, now we start the movement.
Yeah.
Let's do this. We are not even doing politics. We are not even fighting anybody. We just want to see someone, a Kenyan somewhere, who is smiling under our wings. That is what we need to see. That is what we are working for.
Okay. Any challenges you guys have gotten so far with doing this, Saidi?
Challenges ni mingi, nitakuambia.
Mingi sana.
Uh-huh.
Like kwangu hata nikipanga hiyo mambo ya Karuma, sikuwa nalala, mambo ilikuwa mingi. Kichwa yako inakaa kama ni kama hata unaweza chizi anytime. Watu wamekuja ni wengi. Watu tuseme hata sasa unajua ni wewe sasa wanakujua, wanakutumia hata za fare, wanakutumia hizo za contribution, kufanya hizo mambo zote. Nilikuwa nakaa hata ningeenda kukunywa maji naeka chai. Yaani unakuwa mtu confused. Hupati usingizi. Juu hutaki kusikia kitu kama sikupata pesa yangu, nilikuwa nimelipa nini. So challenges zilikuwa mingi sana.
Okay.
So inatakanga tu unajikaza tu na juu ni kujitolea, unaamua tu.
Stay strong.
Yes.
Priscilla, challenges?
Challenges zinaenda kufanana. Wakati wa Karuma Boy hata hatukuwa, hata mimi wakati mwingine nilikuwa napigiwa na huyo kijana ananiambia, "Mam, kuna mtu amenipigia ameniambia kitu fulani." Sasa namwambia amekuambia nini na nini. In fact hatukuwa tunalala. The same case na kwa platform ya TikTok tulikuwa na group ilikuwa inaitwa Kitchen Bedroom Makeover, kumobilize watu wachange tuweze kutransform bedroom na kitchen ya hiyo familia yenye tunaenda. So hatukuwa tunalala, ni kitu tulikuwa tunataka ikuwe perfect na ika happen tu hivyo. The same same hata na Mama Gift tumefanya hizo vitu zote, then unapata kunao watu wenye watakuja wakwambie, wewe Priscilla, mliharibu event ya mtu, mlikula pesa, sijui nini, vitu kama hizo. But apart from hizo stori zote, huwezi focus na hiyo ati Priscilla wewe ni mwizi. Lazima ukae ufikirie what next. Pesa za mtoto Gift hazikutosha, mtatumia idea gani huyu mtoto aende India, kwa sababu bado wako Kenya na lazima wataenda. So wakati mwingi unapata hakuna usingizi, haupati usingizi ya, na si ati kuna mtu anakulipa mahali ati kuna pesa zenye utalipwa. Sasa kama Chris gari yake ili karibu hata apate accident mbaya sana wakati tulikuwa tunatoka huko Embu, akakuja gari ni yeye anagharimika kujitengenezea. So by the end of the day bado kuna maswali tunajaribu kujiuliza, but Mungu atafanya njia. Challenges ni mingi sana sana, stress. Yeah.
Hawa kwa TikTok. Unajua hawajakuwa wakifanya charity kwa TikTok, wamekuwa kwa ground na watu. So kwangu mi sina charity kwa TikTok because mi nimekuwa nikifanya charity for the longest, for the last 4 years. I've been doing charity. Mi nimejengea watu manyumba, nimepeleka watu India, nimechanga millions of money on my platform. Nimeitwa all sort of names, nasikia umeiba, umekula, umefanya nini. So I know that.
Yeah.
And to prove you wrong, me I have not blocked anyone on my TikTok account. One thing I said, if I keep on exchanging words with these people ambao ni haters, juu hawataisha, nitakuwa ni kama self confidence yangu bado iko chini.
So mimi I unblocked, oh, no, ni kwangu.
Mi lazima ni wa block. Bye.
Mi nikawa unblock wote. Ndio we keep on, maybe naweza saidia mtu ambaye ako na upungufu kidogo, akikaa hapo 6 months anaweza mea na tukue tumegrow. Mimi hawa watu I approach Priscilla, CID, Kaluma Boy and Swings and the other guy wale wa nini, wale wa Thika Road, nikawaambia April, nikawaambia ni aje, hii movement ni noma, mi nakam, but sasa mimi nakuja nitapeana free services za MC, unaona? So that's how I chipped in. Mi nilipeleka tu akili na kumobilize wazi na kuongelesha wasee. Mimi hata si mi ndio nilisema Kaluma ajengewe. I sold my ideas. Wakati niliona the guy called Mofam and I know what he can do, akili yangu ikapiga ikaniambia,
Mofa anakuanga maziwa.
na nikisema Kaluma ajengewe si atajengewa?
Hani.
Saizi nyumba iko hapa
Najengwa.
imesonga. Sisi, by the way, can I show you these people? When we were going there, we went to just visit. There was nothing like fundraise.
Yeah.
To visit Kaluma Boy.
Twende tumtembelee.
Tuwe tumuone tu, si ni wetu? Tuende tumuone. But I warned them, mi niliwawarn because in the events nilijua tu the movement will be big.
Nikabadilika.
So wao hawakuwa na hiyo idea. Hata walishtuka. Walifika huko wakaona watu sasa wakashtuka. Wamekuwa wengi, what are we going to do? I had to hijack a lorry. Tulikuwa tumekodesha sound ya 5000. Speaker mbili zimeangalia, moja imeangalia Baba Kaluma na moja imeangalia watu. So the GTN TV nikaona wamezunguka hapo, wameingia, nikakuta, nikauliza, "Who is in charge here?" Nikaambiwa ni nani. Nikamwambia, "Can I talk to you?" "Yes." "Tumekuja hapa kwenyu." "Haya, si utupe hii sound na si tukuuze. Tupeni." Akasema, "Sawa, unataka sound eh, weka hivi ka." Na tukaanza. Kicked off. Hakuna mtu analipwa hii nini, ni kujitolea, tunajitolea. Mimi hata nikienda kwa Mama Gift, wakati tulienda huko, mimi nilikaa kwa barabara 6 hours kama nimekwama, rims zimepasuka, miguu zimeenda, na niliachwa, I was the last person kutoka Embu, by the way. I was the last kwa hiyo Jogere, hiyo showground. Juu nilienda hapo, rimu haiwezi chomwa, haiwezi wekwa dawa, ikapelekwa sijui wapi like 3 hours before iletwe. Lakini mi hata sijui kwenye Kenyans walitoka. Unajua mimi nilikuwa na baba Musa watatu. These guys wanaitwaje? Hawa wenye anti wanaitwa anti government nikilia. Reke, hawa wase wa nini? Unajua? Walikuja hapo na Lexus.
Wow.
Pff, tumekuona. Are you okay? Tunatoka, walinipeleka mpaka kwa nyumba. Away from that, wase wa nduthi wenye walikuwa wamebaki na huko. Basi zenye zilikuwa zimesimama ziliningoja mpaka nikatengenezewa gari. So what I'm trying to show you is we have a very better Kenya. We have so many good people here.
Yeah. But they are not loud enough.
But
The negative ones are more louder.
thank you.
But we've started to change it.
We are starting to bring the positive narrative where we coexist together and we try to bring a very good environment for everybody, especially on TikTok.
Okay.
Hope on 30th tutakuwa at least na mipangilio yenye haitatuadhiri kama hapo mbeleni. On 30th tunaenda kwa kijana anaitwa Prince Benja.
On 30th of this month?
Yeah.
Yes.
On 30th ni kwa Prince Benja.
Oh.
Mama yake ni mgonjwa, sijui ni wapi, but ni mgonjwa sana.
Akona cancer, she's bright, akona tumor, and she needs, akona cancer tena kama yenye imechukua Betty Bayo.
Yeah. At the same time on Sunday tunaenda
Which Sunday?
Which Sunday?
hii Sunday inakuja on, is it 16th?
Sunday 16th.
16th. Yeah, tunaenda Vasha, tunaenda kukula.
TikTokers.
Kuna watu wamepeana mbuzi 20 mahali unaenda Vasha the place.
Serious. Tunaenda kukula Vasha the place.
I saw in the poster.
Oh, yes.
Tunaenda kukula food, nyama ya mbuzi.
I mean Vasha the place 29th.
Yeah, wewe utakuwa 29.
So nyinyi
Sisi tunaenda Sunday.
Sisi tunaenda Sunday kukula.
kukula mbuzi 20.
And everybody is invited.
Hata si 20 zitakuwa mingi.
Hata si 20 zitakuwa mingi.
Hiyo siku hakuna kuchanga Obinna.
Ni kukula tu na kupiga nduru.
Investors wajitokeze kwa wingi, wakuje, ni kukula tu na kupigwa picha na akina Chris na Swings Mauno
Okay. Okay. Okay.
Maybe for that opportunity for everybody who is watching, Priscilla, I should say that on that year everybody is welcome.
na Banya.
Yeah.
On 30th tunaenda Makueni. Okay? Makueni County. Na tunaenda kusupport our fellow Gen Z anaitwa Benja.
Yeah.
Mamake ako na cancer. She's blind, ako na tumor, macho yote iko nje and she need like 3.5 million. And we are trying to call everybody. Now this is what we said. Tunaita kila mtu, we kuja tu kama na jina yako yenye ulipewa na mzazi. Hata kama wewe ni mheshimiwa, hata kama wewe ni governor, hata kama wewe ni nani, hata we kuja tu na jina yako. Isikae ni kama tunapiga politics, tunapendelea hii side ama tunapendelea hii side. We are all Kenyans and we're trying to bring everybody on board. We go and change a life, and that is our happiness. Changing a life, that is our happiness. So on that 30th, barabara zote tunaelekea mahali panaitwa Makueni kwa Mama Benja.
On top of that tuko na event, si ati tuko muko. Unajua mimi uwanga si make decision Obinna, uwanga naitwa mama mzee, na kusema ukweli ni mzee. I'm 47 years old. Kwa hivyo hakuna any decision.
Oh wow. 47.
Yeah, I'm 47 years old. Siwezi make decision ya vijana. Vijana wako na event inaitwa Uji na Chai Fest. Uji na Chai Fest. I don't know. Ah, ni wao wanajua, but namkumbusha huyu ni ya Wajaluo na Wakikuyu.
Hiyo iko when? Iko when? Iko when?
Uji na Chai Fest wanapanga.
When?
Nikumkumbusha na mkumbusha ukijana.
Oh, niliguziwa. Nani aliniguzia uji na kuna mtu aliniambia.
Uji na Chai Fest.
Unajua kuna
Ni uji gani ile uji ya Uhuru ama uji uji?
hiyo uji ya Uhuru hiyo na Chai Fest.
Oh.
Nimeona ako almost kusahau, sasa nimemkumbusha. So mi kila wakati ni kupangwa.
Okay.
Unajua mi ni mama mzee, so yeah.
Okay. Alrighty. So on 30th, I might not be able to make it, but I'll send my nini because I have a corporate event on 28th in Nairobi. On 29th morning, I have a Nyombo in Ahero.
Yes.
Then in the evening, I'm in Vasha, the place.
Okay.
So tena nikitoka hiyo the whole night hiyo event tena kwenda Makueni ndakuwa niko and it's also very dangerous.
Yeah.
But if I have energy, then Makueni ile side, but bado naweza tuma
Okay.
nini yangu because me, I'll be with you guys. Me, anytime you need me, maze hala. Saa ingine sijua mimi naonanga tu kitu imefanyika TikTok niko zile. Me, once I discover TikTok was very toxic, I don't spend time there.
Yeah.
I post sometimes nimeona tu ka comment kamoja nike comment ile nimecheka ama whatever, nimetoka, nimepost Instagram, niko Facebook na shoot kitu nafanya kitu, lakini hata nipate nimekaa tu TikTok. Do you see, I mean, I rarely go live. Once in a while sababu nione watu wako live nitap hivyo live and say, ah, Obinna kwa hapa, hebu accept na accept tu kidogo, nimetoka nimeenda, lakini hati unipate TikTok au me, when I see people being negative with other people, why inani affect sana mimi kwa zile, "Oh, mbona kwa nini unatukana huyo?" Mimi naonanga tu msee hata akitukana mtu mwingine niko like, ai, we don't have to.
But tukiangalia na njia zingine, kuna venye imesaidia pia. Imetusaidia sana. Haungekuwa unajua Priscilla wa Imani, ningekuja nipige binja hapa na nirudi ushago.
No. The digital space is good. I'm not talking about that, but it also has its bad part. I'm just talking about the bad part that nowadays ina celebratiwa.
Yeah.
Unaona kitu mnafanya hii haita celebratiwa as much as mtu mwingine leo kutukana na mtu mwingine. Leo mtu akutukana, mimi nimetumia Korir, Korir ametumia, cheki cheki venye Priscilla ameambiwa. But today ufanye kitu poa, ni ngumu sana mimi nitumie Korir nimwambie, maze cheki venye Priscilla maze ame come through for MC Chris na nani, so that way. So as much as we are doing everything we are doing on TikTok, content creation and whatever, kusaidiana, let's find a way. We'll still talk offline pole pole of making it a safe space. Kivyetu. Tungoja gava ifanye sana sana wataifanya. Si umejua venye wanaoperate. Alafu pia wako their hands are full with the whatever. So si tuone venye takuja, we champion on mental health.
Yeah.
Bro, TikTok watu wako na depression. Mimi naona venye watu wengine wanaongeanga pale. I'm like, this person
I know.
Obinna, Mama Gift.
amefika ile age ya kulash out.
Turudi kwa Mama Gift.
Yes.
Mama Gift ni msichana ambaye anaonekana asipochungwa anaweza kuingia kwa mental illness yenye tunazuia sana kila kuchao.
Yeah.
Huyo mama, watu wengi wamekuwa wakiingia kwa akaunti ya MC Chris, wanaingia kwangu, wanaingia kwa CID wakiuliza kulienda namna gani, tulipata pesa hazikutosha. Lakini kwa saa hii huyo mama anashughulikiwa aende India, but pia tutahitaji Wakenya kuintervene na waweze kumchangia tena, kwa sababu kusema tu kweli pesa hazikutosha huko internet ilienda.
I think that's something we need to clear.
Yes.
Whenever we are doing the fundraise for those people wanakuwa visited, it's their own pay bill, it's their own numbers. Hakuna namba ingine natumangwa na pesa, ni pay bill zao. Now when we went to Embu, there was an issue with Safaricom. M-Pesa was not operating. Actually, till yake ilikuwa inafanya after like 30 hours later, hata before turudi, haikuwa inafanya. So most of us tunaendanga live. Na kila mtu ambaye ako live tunaweka hizo tills na pay bill. So wase wenye wanatu watch ndio wanatumanga do. Some of these people wenye wanaenda hapo, they are just representative.
Yeah.
Si hata sana sana hata wako na do, alikuwa hata na fare tu. Ameenda kupresent msee mwenye anaweza akona huko nje, anaweza tuma dhao yake 205 aone kwa live na aone, ah, kumbe hii kitu ni real, atume do.
Yeah.
But we never had that chance to do the transactions because the M-Pesa was not working. Literally, it was not working. And people know that. We managed, I think, because we had a discussion with Mama Gift, we were not even close to what we wanted. Na tungepata because kwa Kaluma Boy we were like 3,000, kwa Mama Gift we were more than 5,000.
Okay.
Yeah.
Una get point? But now there was no delivery. Delivery was hindered by what? Network issues.
Okay.
So like few hours ago tulikuwa tunaongea na kina Mama Gift, and there are some people who have come through wanasema, why can't Mama Gift aende India, mtoto aanze kutengenezwa saizi na hizo pesa zenye zilipatikana, alafu akiwa huko it will impress people to maybe come through for her. So there are plans other ways. Nani mheshimiwa wetu alisema atalipa flight, and then some people wakasema wata come through waone venye huyo mama anaweza saidika afike huko kwanza. Unajua anatumia hiyo oxygen, so afadhali mtoto aanze aweze kujipumulia yeye mwenyewe kuliko hata kusema haoni.
Oxygen. Kujipumulia direct. Yeah.
Afadhali akose kuona lakini aweze kujipumulia yenyewe, kwa sababu sasa anatumia hiyo tanki ya oxygen. So that is the priority first. Aende afanyiwe hiyo heart surgery kwanza, ndio kwanza aanze kupumua yeye mwenyewe, ndio hiyo kesi zingine zianze kutatuliwa. And people should be focused as far as we are doing all this, and all the Kenyans and the TikTokers on board, I think we need to understand that kila mtu atafikiwa na hatuwezi fanyia kila mtu.
Yeah. Yeah.
So mahali tunasema tunaenda, tuende tu tufanye what we can do. Hata ukienda upewe dhao mbili, shukuru Mungu kwa sababu haukuwa nayo.
Yeah.
Hata ukipewa 200,000, shukuru Mungu juu hata hukuwa nayo.
Okay.
So whenever we come through for someone, just understand that that is what God meant for you. And if any other way will open, it will open for you.
Okay.
And we are good.
CID, ongea na watu wako hapo kwenye kamera. Final remarks.
Yangu I think bado hiyo challenges ya huyu bado ningeirudia hii ya network kuwa chini, cause the moment tumeenda kama Rema Fest tunakuanga watu wengi, sijaiona issue yote ya network, sijawahi ona, but the moment tumeenda kufanya charity, network lazima ilete shida hata all the time.
Okay. Oh, all the time.
I remember hata kwa hakuna kwa kina Karuma Boy hata hakuna mtu alikuwa live.
So there are some forces that umejua TikTokers wamegather pamoja and you guys, you know you're a force, eh? So mmeogopwa. So internet wana
So watu wa mitandao sijui nini ilikuwa ina happen juu nashindwa, watu wanasema ni watu wengi. Rema Fest tunakuanga watu wangapi? Wengi sana.
Na inafanya.
Na sijaiona issue yote ya network iko sawa.
True.
But the moment tumeenda kufanya charity ndio hiyo kaboom.
Kuna issue. Okay.
So hiyo ndo kwanza, hiyo challenges ndo hiyo kwanza ndo ingeshughulikiwa kabisa. Tusiende kwa kina Prince Benja then tusikie pay bill haifanyi, ama tuende huko network tena haifanyi.
Okay.
So I think hiyo ndo inafaa kushughulikiwa.
Kwa Mama Benja, this is what we are planning. We are going to do the online mchango 2 days before. Twende.
Okay.
So tukifika huko itakuwa sawa. Initially, Safaricom people, they reached out on me, wakaniambia whenever we are going somewhere, tunawaambia ndio wana increase your network, whatever they do with their own things.
Oh, your side.
Eh? Atu walisema tukigather kama tunadharana. Unajua kudharana ni nini wewe?
No, doesn't sound like a good thing.
Grab. Inaitwa survival for the fittest. Network inacho hakuna kitu kwa sahani. Hiyo inaitwa kudharana, kudharana.
Dharana.
Kukutana.
Kuguthana.
Unapenya na penya.
Ndio hiyo.
Obinna, niongezee niseme ningetaka kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wanga tuna approach na wanajitokeza. Ujue ya kwamba hawa watu si ati tunawalazimishanga, wanga tu tuna approach. Mimi niko na investors ambao tunafanya na wao biashara pale Moravian Mall, tuko na Dr. Spice, tuko na Dr.
Geshu.
Ngesho, daktari wa maandasho tunamuitanga hivyo, tuko na Piwanad, Tuko na Sheets Wataki Wears na mtu mwingine wa mfanyabiashara mwingine wa maana sana,
Kuna ule msichana pia wa Mtumba. Ule wa Hapana, ule msichana mwingine alikuja juzi wa Mtumba.
Moravian Mall. Magi wa Mtumba, Magi wa Mtumba alitusaidia sana, na tuko na wa Morgan Wholesalers Nakuru, tuko na Madini Water, tuko na CJ, tuko na wafanyabiashara Mso Creative yake ya kutoka Dubois, Joyce wa Dice, Rakeri Wigs, Rakeri Wigs, thank you so much.
Magi wa Mitumba. She came through for us. Bakarakeli.
Na pia niseme hata Bishop Ben ulitusaidia sana, hata kama kuna mambo mingi sana zilikuja kutokea, sisi tunakutambua wewe, ulitusupport. So niseme next time msichoke. Wakati tunasema #KenyansForKenyans, ni wewe Mkenya, tunasapotiana. Kama uko na 10 bob, kama uko na 20 bob, kama uko na 100,000, kitu yenye uko nayo, tunasapotiana, tunaweza kubadilisha maisha ya jamii. So next time tujitokeze kwa wingi, tuende kwa kina Prince Benja. Ikifika ni wakati wa kusupport Mama Gift mara ya pili, watu pia wajitokeze.
Hata Kanyari and our condolences. Kenyan Prince, thank you so much for coming. And let me say all the investors that come through for us, God bless you.
Yes.
And we're calling all the investors, everybody, just come and we do this. Let us make someone smile before tuweke duru nini.
And on Sunday, investors mjitokeze. Sunday ni siku ya kukura.
Thank you.
Mjitokeze, mkuje tusemezane ili tuweze kujua the way forward. But Sunday ni siku ya
#KenyaForKenya.
Na tumeshukuru Oga.
Team Compassionate Family. Big up. Hiyo ni group inasimamanga na Compassionate, ni ya charity work.
Okay.
Team ingine ya Thika Road, big up, big up. Nini wengine, kuna group ingine inajiitanga, nimesahau jina. I think ni Team Thika Road, kuna Compassionate na sasa makampuni sasa wenye wanasema yes, akina Feli wa Wanja.
na wasichana wa kwetu wa Gulf. Akina Phil. Yeah.
Then pale
Mbona unasahau watu wangu? Kuna watu
Kabete Diva.
kuna group yangu iko na, tuanzie na nani, na Cheerleader anaitangwa wa Trip Whisper.
wangu wanaitwa watu wa D minus.
Alafu kuna chairman bado, nani?
Aha. Yeah.
And presenting Swings Mauno.
Yes.
Yes.
Watu wa Nongwe,
Swings Mauno.
Na
Swings Mauno.
Grandson. Yes.
timu yake.
Yes.
Yeah.
Akina Brewe Fantan au wote.
Ah, watu wa maana sana.
Yeah.
Diaspora people.
Yes.
Diaspora people, diaspora people know. Thank you so much for coming through. Now our diaspora people, they're the same people. By the way, tunajenga hospitali. Yeah, very soon.
Okay.
Yes, tunajenga hospitali.
With 100 shilling hospitali
Very soon, very soon.
With 100 shillings.
na
Ushaona hospitali ya 100 shillings?
Tuko na tushanunua hardcore.
100.
Eh, mia mia.
Hardcore.
Unatoa 100 mnajenga hosi.
Niliwafanyia hiyo hesabu, niliwaambia watu 2 million.
Hospitali 50 bob bro.
Watu 2 million wakitoa kila mtu 100.
Sikia hesabu.
Nilikuwa nimefanya hiyo hesabu.
Watu 2 million?
So watu 2 million au ni Gen Z wakitoa kila mtu 100.
Aha. Mia mia.
So we have 2 billion.
Umesikia?
Na hiyo ni siku moja. So within 42 days tutakuwa na 92, itakuwa 92 billion. So I was having, I think idea ilikuwa tujenge hospitali kila county. So tungejenga na kila county 2 billion. So na sasa tukaona hizo pesa bado zingejenga county 2 billion 2 billion, lakini tukasema hizi pesa acha tujenge moja kubwa, si ndio? Shamba ni kubwa 30 acres, tunajenga hospitali kubwa sana, kila kitu. Hata Mungu.
I want you to see the brains that we are having right now on TikTok.
Yes.
We are bringing the brains where we talk, we implement and we work on it.
I think you can go and check hiyo post yangu. Hata nakuanga nimeipin, nimewafanyia hesabu hapo juu.
Na usi governor, usi CMCA.
Okay. I love the idea.
With 100 shilling.
Ni kijana tu wa Githurai bro.
Okay.
Haswa.
Umemaliza.
Ukiwa na 100 unaweza jenga hosi.
Yes.
Unaona Swings na hizo viatu zake za kilo 10 na hizo nguo mrefu mrefu.
Okay. Okay.
Ni akili tu peke yake.
Can I now say something, please, teacher?
Yeah.
Before useme something, si tumeshukuru.
Can I say something? So, what you guys are doing, beautiful. What all the TikTokers out there are doing, the positive one. I'm not talking about all wa matusi. Naongea about hao wenye wanashikana mkono, beautiful. Okay? Sisi wenye tuko na mashida, hatuwezi saidiwa sisi wote. People are so many and a lot of people are going through a lot of things.
True.
So kama hujafikiwa, usikuwe na hasira kwa sababu, oh, mbona mimi hamjanisaidia, mimi nimesaidia. Ah. And then sometimes the way I speak about Mama Gift, it's good to help someone to conclusion.
True.
That is what I always try to do. If I pick you, mpaka nione umefika mahali pa kufly, ndio sana sema na pick. Si kidogo leo, kidogo kidogo kidogo. And that's what they're doing with Mama Gift, Kaluma Boy, Mama Benja.
Yep.
Yeah, Mama Benja.
Yeah, and the rest. So kama hujafikiwa, usikuwe na hasira. Pole pole tu, will try and they will try the much they can. And even you pale, si lazima uko kwa TikTok space na usaidie. Kuna jirani yako anaenda kulala njaa leo. Kuna jirani yako watoto wako wanavaa manguo zimeraruka na watoto wako wanakuwa na manguo mingi nini, wanabadilisha tu. Extend kindness. We need it. Kenyans need it. What you guys are doing is beautiful. The idea for the hospital is beautiful as well. However, don't rush it, because a hospital is very complicated. The building itself is easy. Hiyo kesho, bam, building can be there. Now every other thing to run the hospital is now where the technicalities come in. Because now you now need, apart from just TikTokers will come and raise, now you need a serious team that will now come on the operational side of the hospital.
Wako.
Yes, that's what I'm saying. It's a very complicated thing. It's not as easy as niko ndafanya, ndafanya, ndafanya.
True.
It takes a lot of time and a lot of serious brains to run and manage a hospital. Jaribu tu na clinic peke yake then. I'm not saying don't do it. I'm saying we take it slowly. So by the time it's getting to the building and everything, because also the medication and the staff, recurring expenditure, power, water, security, nini, hizo by the time inafika pale, permits from everything, because we can still build a hospital. Then government is saying we are not giving you guys permits. You know, they still have the final say.
I know.
So there's a lot of things that we need to put into consideration before things are concluded. So take your time, don't rush it, but it is a very good thing. And Mimi, I'm in.
We just need the best in this country, nothing more.
100%.
So why I don't think it's a good idea for them to fight a good idea.
Need and get are two different things. We'll need whoever, but getting the best that we need. Because at the moment, the reason why we're in this situation is because the best that we have, I'm talking about leadership, is not doing what they need to do. So we are working with what we can get. What we need is this, but what we can get is this, so that is what we make do with. But it is a good trajectory. Let's proceed. The more we talk, unajua sasa tumeongea, kuna msee kwa comment section, atatuambia kitu kingine, tutakuwa zile, wait a minute. And then you know there's no monopoly of ideas. CID is doing an amazing job mobilizing. Priscilla Imani, amazing job mobilizing. Chris, amazing job. Swings, and the next and the next. But now we keep on putting our heads together. We'll find solutions.
Can you allow me to say one thing before we close? Please.
Yes.
Which camera? This one.
This one.
Please. For the sake of 2027, for the sake of this nation, for the sake of change, I urge all the youths, all the Gen Zs, please kindly, very soon tunaanza hiyo movement ingine ya kuchukua kura. I want you to go and register as voters. We are more than 15 million new voters wenye hatuja register. So go and register. The movement is coming. When we call you people the campaign, we are going to do it massively. For the change and for the sake of this nation and for the beauty of this nation, we are going to do that.
Okay.
And before I go, niko na mabichi zangu watatu, anaitwa MC Kemote, my personal DJ, DJ Brody, and our logistic man MC Xtia, na wako pale nje nimewasalimia. Najua wanawatch. Najua wanatufukuza. Na
Okay.
Na before tutoke hapa, Obinna, nataka useme, utoe maoni yako, useme kuhusu huyu mama mzee mwenye anashinda akiulizwa ni nini unafanya nini na Gen Zs.
nimesalimia my mom. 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 Si nilikuwa naenda kwako. No, she's good. We love you.
Okay. Can I finish my trail of thought, teacher?
Twende home.
Okay. So, for the young people watching this, the TikTokers, you guys are so powerful, you have no idea. Aside from just fundraising and helping the sick and the helpless, you can change a lot of things in this country. You have no idea. You've just turned 18, you're 19, you're 20, you're 30, you're 40, you're 60, whatever it is. Like he said, you don't have a voter's card. You don't have a power in the political space. That is what gives you power in the political space. Elections are coming around the corner. A lot of politicians are going to be selling a lot of theories around. Listen, they give you that money, eat it. But when you go to that voting desk, tumia common sense. Kaa tu chini sema, huyo Obinna, si amekuwa hapa akifanya ABCD, wacha nipatie MC Chris. Huyu Priscilla, si alikuwa tulimpatia, wacha beba tu akili. I know we still have a lot of tribal blocks and whatever, na tutauziwa vitu mingi na watu watasema vitu mingi.
Kula hiyo pesa. Chris, umeitwa ku MC, piga hiyo shughuli, weka hiyo pesa kwa mfuko. Priscilla, piga binja nini, collect. But ukifika pale kwa voting block, make the right decision for your future, because if you don't, a lot of these freedoms that we are enjoying might not even be there. Okay? Let's take time, let's read the constitution, and let's stand for justice. Like I said, I just hosted Sami Kioko, and something is happening to him that is not just. Unaweza nyamaza useme mimi sijauza tenda kwa county, but leo ni yeye, na akishanyamazishwa kesho time unafinywa, yeye hataweza kuongea. So let's stand for justice. Let's be very vocal where injustice is happening. Let's put it out there. Piga picha, piga video, posts, because whatever goes on the digital platform does not disappear. The internet never forgets. Weka pale hivyo. Hizo vitu watu wanafanya chini ya maji, weka pale, post it out there, because later you'll be answerable to yourself. And above all, be kind. Be kind to huyu mama mzee venye amesema. Yes. Be kind to Chris, be kind to him, be kind to me, I'll be kind to you. We are all living for the first time. We've never lived before. So we don't have the blueprint of life. We are learning. Leo ndafanya makosa. The worst I can do is not learning from my mistakes. But leo ndafanya nasema, hii ni noma, pole, tomorrow I'll try to do better and to improve. So be kind to me. I've never lived before. She's never, you've never, and you've never. Also, don't forget to be kind to yourself first. We always have this thing of kind to other people, do whatever, unachangisha watu wengine, lakini bado ujichangishi. So value yourself, respect yourself, and then ita come outside. Whatever is inside, wa ina come outside. All right? Si ndio hiyo? Let's be kind to each other. That's all I say. Thank you so much for watching. Thank you so much for coming through. Big up to all the TikTokers, Team Tappers, Team Gulf. Mi waita rumama rwangu rwa Gulf. Yes, Top Shorter. Big up wase wote, Kenyans for Kenyans. Wale wako majuu maze, asanteni sana for every other person, even for just watching this show. Thank you very much. Prince Indah is in the house, the Doyen himself, one of a kind. He has a brand new album, Timeless Anthems. If you've not listened to it, man, I love it. He has a very different sound. It's a concoction of different sounds. Amepiga mpaka kuna linga lingine kwa hapo mpaka wanaongea ki nini? Hiyo ma kupe kupe kibamba. Hizo uliko niko like, hey, Indah. Indah uko sure umejua kitu unasema. So we're going to be finding out about that one in a short while. Then let me find out where Mheshimiwa Kibagendi is, because we're also to have Mheshimiwa Kibagendi and Mheshimiwa Makarena. Let me find out where they are. So if they're still coming, we're going to have them after Prince Indah. If you're watching us and you have not subscribed, you're doing an injustice to us. Finya your button hapo. As we leave you with this one, follow them on social media. Social media yako?
MC Chris Kirubi Jr. everywhere.
MC Chris Kirubi Jr.
Yep.
Priscilla wa Imani, Facebook, Instagram, TikTok, Priscilla wa Imani. Then kuna akaunti ya biashara Priscilla Imani's Haven, sorry, Imani's Haven.
Okay.
Yeah.
CID Kiaburo, TikTok and Facebook.
All right.
Yes.
Okay. I'm going to see you guys on Friday, Pop the Balloon Show. But for now, if you want to do interior designs and deco, I bet, trust you me, you should talk to Mr. Frames Kenya. Check this out. See you in a bit.
Wow, are your walls looking plain and uninspired? Transform your space with premium wall panels, elegant marble PVC with stunning backlighting, and modern floating TV stands. All designed to give your home a luxurious, timeless finish. At Mr. Frames Kenya, we offer top quality designs at unbeatable prices. Whether you're going to a classic or modern look, we've got the perfect solution for your home or office. Call or WhatsApp us today on 0705 759 102 or connect with us on social media, Mr. Frames Kenya. Mr. Frames Kenya, where style meets affordability.
Cheki, bye. Bye.
Whoa, whoa. Here I come. Oh, here I come. Oh.
Tabia, tabia baya.
Lazima huwezi toboa maisha kama hujatoboa masikio.
Unatoboaje masikio na wewe ni jamaa?
Kama hujatoboa masikio wewe huwezi toboa maisha.
Hizo rugged.
Haya. Wewe umerudi kufanya.
Wewe ulikosea kumhype. Unaona confidence ako nayo mbele ya madem. From the smell, from everything, wewe ndio ulikosea Obinna. Mbona ulimhype? Mbona ulimhype? Alafu another thing I forgot to tell you and to Put a stop. Unaniangalia, umeniambia, "I see you." Am I your sight or something?
Amunjui huyu ni nani eh? Angalia huku mnasema oh.
Yeah, hii mimi niwaambie walai mbilaye.
Trouser export.
Hii ni export, import bwana, unaniharibu bwana. Walai sija ni sinda nikalaa siku sikukuja ni niulize.
Swali langu ni moja. Wewe ni Meru.
Yes.
Do you chew khat?
I don't prefer to chew, but I support who chew because it's for my place.